Karibu sana msikilizaji kwenye sehemu ya 5 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu tamu kweli kweli itwayo Nihukumiwe Tena. Katika sehemu iliyopita naongelea sehemu ya tulishia katika mtaa wa Paris, ambao huu mtaa wa Paris bwana ni mtaa ambao una watu wanaoishi maisha personal. Yaani wana maisha yao wenyewe, usilete sheria zako, isipokuwa kuna mtu mmoja ambaye wanamheshimu sana na kufikia kiwango hata cha kusema kwamba wanamwabudu. Lakini tukiachia hapo ni kwamba ndani ya mtaa wa Paris ambako watu wanaishi maisha ya kimasikini sana, kulikuwa na ukumbi wa Ndago ambao ukumbi huo yalikuwa yanafanyika mapigano katika siku kadha wa kadha. Na tulivyo tumesha kulikuwa na mapigano ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya Mrigo na mtu mgeni alikuwa amekuja katika maeneo hayo ya Paris na katika uwanja huo wa Ndago. Mrigo alikuwa ni mtu wa mpingo alivyokuwa anamuita kwa sababu alikuwa hapigiki, lakini siku alikutana na chuma, alitandikwa ngumi moja akashuka chini na kujikuta akiwa anakohoa. Sauti ilisikika wakati Mrigo akiwa anakohoa damu. Alianza kuinuka lakini alicheza kwenye damu yake mwenyewe. Miguu ilimwisha nguvu, mikono ndio ikawa tabani kabisa. Watu walipigwa na butwa. Kuku mgeni walikuwa wanataka kumchinja wamnywe supu. Alikuwa anafanya jambo ambalo liliwashinda wapiganaji wengi sana. Mwamba alijipanga akavuta pumzi na alikuwa anaenda kumaliza kabisa mchezo katika namna ambayo hakuna ambaye alikuwa kwa ndani ya ukumbi huo angeweza kutaka iwe hivyo. Akiwa anakaribia kabisa kumpiga na goti kwenye usawa wa koo la Mligo, alipigwa teke kwa goti kisha akapigwa na kisukusuku kwenye mbavu zake akatupa pembeni. Kuna binti ambaye alikuwa ameingilia mchezo na kufanya ukumbi ulipuke kwa shangwe. Mligo alijivuta pembeni ya ulingo huo akiwa kwenye hali mbaya sana. Kifuani kwake ilikuwa ni kama vile mtu alikuwa amemzamisha kitu kizito ambacho kilikuwa kinampa tabu kupumua. Damu zilimtoka puani na mdomoni. Daktari alianza kumpatia matibabu hapo hapo isije wakapoteza uhai wa mpiganaji huyo maarufu sana. Binti alinunua kesi ambayo ilimshinda kisiki cha mpingo. Je, ataweza kupambana na chuma au ameingia kuicheza ngoma siyojua mdundo wake? Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji. Sasa kwa kutulia hapo, kwa sababu tayari niko nyuma ya mic hapa Director Owen na mtaalamu wetu George Daktani ameshanikabidhi maandishi yote ambayo natakiwa nikujuze nini kilikuwa kimejili katika sehemu hii hapa ya 5 msimu wa kwanza wa simulizi tamu kweli kweli ya mapigano itayo Nihukumiwe Tena. Kabla sikujuza mambo mengi zaidi, endelea kuwa na mimi, tutakujuza mambo mengi mazuri kuhusiana na simulizi yetu Nihukumiwe Tena. Ila kwa sasa tuendelee kula burudani. Au sio bana? Ni kwamba ukumbi ulizidisha kelele baada ya kuona mwamba ananyanyuka. Shangwe lilikuwa la kufurahia kushuhudia pambano kali ambalo lingefuata hapo mbele kwa bei che kabisa. Namna binti alivyokuwa ameruka na kutembea juu ya kamba kwenda kufanya uokozi uliwapa picha watazamaji kwamba waliokuwa ulingoni walikuwa watu wa kazi haswa. Hiyo ndio ilikuwa ni starehe kubwa ya watu wa Paris ya Tanzigari. Wakiwa ndani ya ukumbi huo hakuna ambaye alikuwa anakumbuka kuhusu shida za maisha. Mwenyeji wa Paris alikuwa radhi kabisa kufanya shughuli ngumu apate pesa asikose kutazama pambano ndani ya ukumbi wa Ndago. ASP Kajoka akiwa amevaa kwa kujificha ficha alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa kwa jukwani wakishuhudia balaa. Watu hao ambao ndani ya nchi ya Tanzigari walikuwa kama vile wana uhuru wa nchi yao. Macho yake yalikuwa kwa ulingoni aliposimama mtoto wa kike mmoja na mwanaume ambaye alionekanika kuiva kwenye mapigano. Upande mwingine wa jukwaa, mwandishi George Peter Mazinga alikuwa amesimama na yeye macho yake yakiwa kwa jukwani. Hapa yeye palikuwa ni kama vile nyumbani kwake. Kwa miaka zaidi ya 20 ni mara chache sana pambano likafanyika ndani ya ukumbi wa Ndago na George hakuwa jukwani. Siri ya kwa nini alihudhuria eneo kama hilo ambalo mtu wa hadhi yake usingeweza kabisa kumuona ilikuwa iko ndani ya kifua chake mwenyewe. Ulingoni, binti aliyekuwa amesimama upande wa kushoto alikuwa ni binti yake na yeye ndiye aliyekuwa amemtuma kwenda kufanya kile alichokuwa anakifanya pale. Hakuwa na wasiwasi na binti yake, yeye alimfahamu vyema mwanae. Uwezo wake mkubwa kwenye upiganaji ulifichwa kwenye sura nzuri aliyokuwa nayo binti yake. Hatua kadhaa toka hapo alipokuwa amesimama George, alisimama Brigadier General Theobald Kigo. Alikuja eneo hili ikiwa ni sehemu pekee ambayo anaweza kukutana na George pasi na kutiliwa mashaka na mtu yote yule. Akiwa hapo aliposimama, macho yake yote yalikuwa kwa upande ambao alikuwa amesimama George. Hakuja hapo kutazama burudani inayopatikana kwa watu kuumizana. Alikuja hapo kufikisha ujumbe kwa rafiki yake huyo wa siku nyingi kuwa kuna mtu anamuonea wivu. Ulingoni, Amvri alikuwa tayari kupambana na mtu chuma. Jamaa alimjia kwa kasi, akapeleka mguu juu kisha akashusha chini mfano wa mtu ambaye alikuwa anafunika hivi.
Alimkosa Anviri ambaye alizunguka kwa kasi na kutoa upande mwingine kabisa. Ise mwamba hakumpa pumzi mtoto wa kike, akarudi tena na teke la mbavuni kwa binti huyo, lakini Anviri aliupanda mguu huo na akatua upande wa pili. Ukumbi ukalipuka kwa furaha. Onyesho lilikuwa sio la kawaida ise. Watu walimwagiana pombe kwa shangwe. Hata mchezo nini wewe? Brigedia Jenerali Theobald Kigo sasa alianza kunogewa na kutazama pambano hilo. Alipenda namna jinsi ambavyo binti huyo alivyokuwa anaonyesha uwezo mkubwa wa kuweza kumsoma mpinzani wake. Hii ni hazina kwa taifa. Nimefanya vyema kuja hapa ise. Huyu nitaondoka naye aje kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu huyu. BJ mwite Brigadier General Theobald Kigo aliongea kimoyomoyo kwa akiwa anakagua simu yake. Alihitaji kumpiga picha binti huyo, lakini alikosa simu yake kwani alikuwa ameiacha eneo la kukabidhi vifaa vyote ambavyo mtu anaweza kupiga picha. Alisonya baada ya kuligundua hilo. Akiwa anatizama huku na huku, alishtuka baada ya ukumbi kukaa kimya ghafla. Mwamba huyo alijaribu kumpiga kichwa kwa nguvu Anvri. Anvri alikwepa kisha kaidaka shingo ya mtu huyo na kuipeleka chini kwa kasi. Huko alikutana na goti gumu mfano wa kona ya mlango wa mbao. Jamaa alinyanyuka, lakini mbele hakuona chochote kile. Aliona kivuli tu cha binti huyo hapo kikienda kushoto na kulia. Aliyumba, akayumba, akataka kujishikilia kwenye kamba, alikosa, kadondoka chini mzima mzima. Ah, ya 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 yo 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 yo. Ukumbi sasa ukalipuka kwa shangwe kubwa kweli kweli. Jamaa alijitahidi sana kuinuka lakini alishindwa. Mwisho alala chali na kuacha tu apumzike hapo hapo. Ila bado hakuelewa namna gani aliweza kujaa kwenye mikono ya binti huyo na akafanikiwa kumpiga kwenye eneo ambalo lilizichanganya kabisa fahamu zake. BJ Theobald Kigo alimtazama vizuri mwanaume huyo, aligundua sura aliyokuwa ameivaa haikuwa yake. Alipomtazama vizuri sana mkononi mwake aligundua kabisa mtu alikuwa ni Kanali Beka. Alimuona wakati akiwa anashuka ulingoni. Watu walimpigia makofi kwa kuleta pambano zuri na watu wakalizika toka moyoni mwao. Alipokea kifuatacho chake kisha akabeba begi lake na kutoka nje ya ukumbi. Alipokuwa amekaa kabisa kwenye pikipiki yake akasikia sauti ikiwa inamuita. Alijua sauti hiyo. Shit, haya ndo maisha ambayo umechagua kuishi na umegoma kwenda kambini kufundisha vijana. BJ Theobald Kigo alimuuliza Kanali Beka ambaye alisitisha kuwasha pikipiki yake, aligeuka na kumtazama kiongozi wake huyo. Maisha yangu yapo kwenye mstari kwa sasa hivi. Huko nitaenda, ila kwa wakati unahitaji kuishi kwa hesabu kubwa sana kwa kila sekunde ambayo unayopumua. Pole sana. Najua mtu uliyemgusa sio mtu mzuri kiasi gani. Nikutakia safari njema na kila la heri kwenye upambanaji wako. Kanali Beka aliwasha pikipiki yake na kuondoka kwa kasi eneo hilo. BJ Theobald Kigo akarudi ndani na kwenda kuona kama anaweza kuonana na George kisha amrudie yule binti. Mlangoni palikuwa pameshamchelewesha, watu walikuwa wanatoka kwa wingi sana, hivyo alitakiwa angoje waishe kabisa ndipo aingie humo ndani. Watu walitoka taratibu sana. Zilipita dakika 10 wakati akiwa anangoja kupita hapo. Alipata nafasi ya kuingia ndani ya kuweza kumwona George wala yule binti ambaye alimvutia sana kwenye upiganaji wake. Aliishiwa nguvu. Watu wachache waliokuwa hapo waliweza kumuona mwanaume huyo na kuelewa kabisa lazima kuna watu wamemwacha. Aliamua kuondoka akitembea na kundi la watu ambao walikuwa wanatoka nje usiku huo wa manane kurudi mtaani baada ya kushuhudia pambano kali kwenye ukumbi wa Ndago. Alipotoka nje kabisa ya eneo hilo la Paris, alipita kwenye vichochoro kadhaa hivi na kwenda mpaka alipomwacha dereva na mlinzi wake. Alivua shati kubwa alilokuwa amelivaa na suruali kubwa pamoja na kofia kubwa sana juu ya kichwa chake. Akaingia kwenye gari. Dakika moja mbele gari ilikuwa iko barabarani ikimrejesha nyumbani kiongozi huyo. Upande mwingine wa simulizi, nimeweza kumpiga kwa sababu alifanya uzembe wa kutaka kunipiga kichwa. Nje hapo yule mtu hapigiki hata kidogo. Humphrey akamwambia baba yake huku akiwa anajishika mikononi. Alikuwa ni kama vile ametoka kufanya mazoezi ya kupiga chuma, namna mikono ilivyokuwa inamuuma. George alikaa kimya kwa muda kisha akakohoa na kuweka koo lake sawa. Kwanza amekuja pale akiwa na sura bandia. Halafu cha pili ana uwezo mkubwa sana wa kupigana, lakini alikuja kufuata kiasi kidogo sana cha pesa ambacho amekuwa kikipokea mtu pale ambapo anapokuwa ameshinda au kushindwa. Hii inatoa ishara kwamba yule mtu kuna sehemu ambayo ameasi na sasa hivi anaishi kwa kujificha. Kama yule Teo asingewahi kutoka kwenda kuongea naye, basi mimi ningempa hifadhi. Ile ni silaha nzuri sana na imara. Kwa sababu jinsi ambavyo nilivyomtazama hata wakati akiwa anaondoka ni mtu ambaye alikamilika sana. Umejuaje kama alikuwa na sura bandia?
Pale ndani kuna joto kali sana. Mwili wake ulitoa jasho, lakini usoni hakuwa anatiririka jasho hata kidogo. Pia shingo yake ilikuwa na jasho jingi sana, ishara ya kuonesha ile sura ilikuwa imeungwa chini kidogo ya kichwa chake. Ulisomea wapi mambo haya yote? Mimi nimeandika vitabu vingi sana vya ujasusi. Pia nimesoma matukio na ujanja mwingi sana unaofanywa na watu wenye kujua haya mambo. Hivyo nikiona jambo waga naliweka kwenye orodha na majibu ninayopata waga nakuwa ni yenyewe kabisa. Ungenipa mimi hicho kitu sasa. Nilichokupa kinatosha. Genesis yuko pia. Atakupatia zawadi. Tumefika nyumbani, beba hizo zawadi huko nyuma. Kama utamkuta mama yako ameamka basi utampatia. Walifika nyumbani, Amvri alibeba zawadi ambazo alikuwa amepanga kuingia nazo ndani kama sehemu ya kumzuga tu Mama Edo. Walipoingia ndani kukutana na habari mbaya. Hali ya Mama Edo ilikuwa inatia wasiwasi kwani alikuwa hajazinduka usingizini siku nzima sasa licha ya kupatiwa matibabu. Daktari alikuwa amesinzia kwenye kiti chake. George Peter Mazinge na mwanae akike Amvri walikuwa wamesimama pembeni ya kitanda alicholala Ware. Toka usiku uliopita nyuma, Ware alikuwa hana fahamu zake. Ukimya ulipita, wanafamilia hao wakiwa wanamtizama mama wa familia. George alionekana kuwaza mambo kichwani mwake. Binti yake hivyo hivyo pia. Hali ya mama akiwa kitandani hapo iliwatenganisha baba na mwana katika mawazo yao. Ndani ya nyumba nyeusi. Sio kitu cha kawaida kuona nyumba yenye rangi nyeusi. Ni nadra sana kwa binadamu kushuhudia nyumba iliyopakwa rangi nyeusi kote. Kwenye mitaa ya watu matajiri West 01, yani magharibi 0 kwanza, kulikuwa kuna nyumba iliyojengwa kwa matofali madogo yenye rangi nyeusi. Watu hawakuweza kuiona kwa sababu ya uzio mrefu sana ambao ulikuwa umezunguka nyumba hiyo. Ndani ya nyumba hiyo ndipo alipokuwa amehifadhiwa mwandishi wa habari Eric Oja. Wiki mbili sasa zilikuwa zimekatika toka mwandishi wa habari alipokuwa ameonekanika hadharani mara ya mwisho. Hakuwa amepatiwa mateso kama ambavyo watu walikuwa nadhani kwenye vichwa vyao. Alikuwa anafundishwa kazi ambayo alitakiwa kwenda kuifanya siku atakaporudi uraiani. Siku 14 zilitosha kukariri mchoro ambao alitakiwa kwenda kufanyia kazi. Kwa hiyo uliposema watu ambao walikuwa wanataka kufanya kazi na mimi mara ya kwanza walisambaratishwa, ni kweli ama utani? Maana mimi nilichukua pesa zao unajua. Eric Oja aliongea kwa anapanga vitu vyake vya kwenye begi. Mlango wa chumba hicho alikuwa amesimama mwanamke alikuwa amevalia combat la jeshi, fulana nyeusi na kilemba kikubwa kichwani mwake. Ni kweli? Na hivi sasa hajulikani wapi walipoenda. Sawa? Hawajulikani walipoenda. Vipi kuhusu mimi sasa? Wakinitafuta je? Hawezi kutafuta kwa sababu kwa sasa hivi wamekimbia nchi. Wanaenda kujipanga upya na baada ya muda ndipo watakapokuwa na uwezo wa kuweza kurudi tena hapa nchini. Sawa, hakuna shida kwenye hilo. Alafu usalama wangu mnanihakikishia kwa asilimia ngapi? 100 kabisa. Hakuna mtu anaweza kugusa wewe. Kikubwa timiza majukumu yako ipasavyo. Hauko peke yako, kuna watu ambao watakusaidia. Sawa, nitaondoka hapa muda gani? Mwanamke huyo mwenye asili ya Kiarabu alimtupia kitu cha kuvaa kwenye macho. Anapotolewa nje hataki kabisa kujua hapo ilikuwa ni wapi na nyumba hiyo kwa nje inafananaje. Aliongozwa njia na mwanamke huyo mpaka kaingia kwenye gari na safari ya kumrudisha kwenye makazi yake ilianza. Ulikuwa ni usiku sana. Jiji kwa kiasi lilikuwa tulivu. Hata njiani Zureia hakupata kupishana na magari mengi. Aliendesha gari hiyo mpaka kwenye makazi ya Mboni Tower. Baada ya kumuonesha mlinzi huyo kitambulisho cha makazi ambacho kilionyesha kuwa mkazi wa eneo hilo, gari lake likaruhusiwa kuingia ndani kabisa ya eneo hilo la washua. Alipeleka gari mpaka kwenye eneo la maegesho. Eneo la maegesho ya magari kwa nyumba ya makazi ya watu wengi ni eneo hatari zaidi kwa usalama wa mtu kuliko sehemu nyingine yote ile. Rukaiya alitambua hilo kwa sababu eneo hilo ndipo alipokuwa amemteka Eric Oja. Ukimya ulikuwa eneo hilo ulitia wasiwasi sana. Haikusikika sauti ya aina yoyote ile mpaka pale ulipoonekanika mwanga wa gari ambayo nayo ilikuwa inakuja eneo hilo. Kwa jicho la wizi Rukaiya alitazama ni nani atashuka kwenye hilo gari. Alishuka Bikize ndani ya gari hiyo. Rukaiya ambaye kichwa chake kilikuwa kinafanya kazi mfano wa mashine alipiga hesabu kutoka eneo hilo la chini ya jengo mpaka mtu akafike lifti anayopandisha ngazi moja. Ilikuwa ni hatua 12. Bibi huyo kwa umri wake na afya aliyokuwa nayo isingeweza kuwa rahisi kupanda hiyo ngazi. Rukaiya moja kwa moja akajua bibi huyo alikuwa sio mtu pekee ambaye atashuka kwenye hiyo gari. Eoja, kuna kupambana hapa. Hebu vua hicho tulichokuvisha nione kama naweza kukufikisha ndani ukiwa salama. Rukaiya alimwambia Oja huku akiwa anavaa kitambaa chake kufunika sura yake.
Alichukua bastola yake na kuhakikisha kwamba ina risasi za kutosha. Alimpatia bastola nyingine Oja, kisha walihesabu 1 mpaka 3 haraka walishuka. Walipotua tu miguu chini walianza kushambuliwa na watu ambao ni wazi kabisa walikuwa wanawasubiri tu waweze kufika hapo. Ile Bikize alivua sura ya bandia alikuwa ameivaa na kuchoma bunduki kwenye koti lake kubwa, na yeye alianza kuwashambulia Sureya pamoja na Eliki Oja. Silaha zao zilikuwa na vyombo vya kuzuia sauti, hivyo zilizosikika pale chini ilikuwa ni purukushani pekee. Zureya akamwambia Eliki Oja asubiri hapo kwanza, yeye ashughulike na watu wao ambao hakujua dhamira yao ilikuwa ni nini hasa. Alibilingika kwa kasi na kuhama kwenye gari hiyo ya Oja ambayo ilikuwa imeshambuliwa kwa risasi nyingi sana. Watu hao walimuona, walihama naye. Zureya alijua alichokuwa anakifanya. Alipohamia palikuwa na tairi ambalo lilikuwa limeegeshwa tu pembeni ya gari. Alipofikia pale alitabasamu, akalisukuma tairi hilo kwa kasi kweli kweli. Watu hao watatu waliinuka na kushambulia tairi hilo, hapo walikuwa wameuzwa. Zureya alichomoka akateleza kwa chini ya gari kama tatu hivi. Alipoinuka macho alikuwa ana kwa ana na yule aliyekuwa amejifanya bibi kizee. Alimvuta kwa nguvu na kumwekea bastola kichwani mwake. Cha kushangaza wale wawili walikuwa wameshamnasa Eric Oja. Weka silaha chini, asivyo tunamuua huyu mtu wenu. Mwanaume huyo aliongea kwa sauti nzito. Zureya alionekana kutabasamu. Wakaendelea kusisitiza kauli hiyo, lakini Zureya hata hakutaka kuweka silaha chini, kwani kila mmoja alikuwa na mali ya mwenzake. Namna jinsi walivyokuwa wamekaa hapo, mzani ulikuwa uko sawa sawa yani. Kwa nini mlikuwa mnashambulia kwa risasi za moto? Na kwa nini mko hapa? Mnamtaka nani? Wa nini? Zureya aliuliza swali huku macho yake yakiwa kwa makini na eneo hilo. Machale alimwambia kwamba kulikuwa na mtu mwingine eneo hilo ambaye muda wote ule angeweza kuvamia na kumweka chini ya ulinzi au kumshambulia. Alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kusoma mazingira, hivyo kila kitu kwake kilikuwa kinasoma na kuleta majibu sahihi. Hey, unaenda wapi naye huyo? Unaenda naye wapi? Wey! Jamaa alipiga kelele baada ya kumwona Zureya akiwa anasogea pembeni na mtu wao. Zureya alisogea ulipokuwa ukuta na kujihakikishia kilicho nyuma yake ni ukuta pekee. Hapo alikuwa na uhakika mtu atokee sehemu yoyote yeye atakuwa yuko wa kwanza kuweza kumshambulia. Hey! Nipeni majibu, la sivyo nitamtwanga ubongo huyu mbuzi na nyie mtafuata. Zureya aliongea huku akiwa anauma meno yake. Alimtikisa tikisa mtu huyo huku macho yake yakimchunguza kwa haraka kwenye mabega yake. Kupitia kitendo hicho aliweza kuona maandishi FMT IT nyuma ya bega la mtu huyo. Zureya alitabasamu baada ya kujua kwamba watu hao ni akina nani na kwa nini walikuwa wamewashambulia wao. Umeona bana? Kumbuka FMT wale ni watu wafichua maovu Tanzigari. Nini kitakuwa? Basi kuja tuendelee kufuatilia kwa ukaribu kabisa msikilizaji, hii ikiwa ni sehemu ya 5 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu iliyosheheni mambo mazuri sana. Ya Nihukumiwe Tena. Kama nilivyokuambia, Simulizi Mix ndio ambao ameandaa simulizi hii hapa ya Nihukumiwe Tena. Na wewe unayefuatilia hapo ni mwanafamilia wa Simulizi Mix na umekizi vigezo vyote. Na ndio maana Simulizi Mix wanakupa t-shirt ambayo t-shirt hiyo ina nembo ya Simulizi Mix mbele, lakini hiyo nembo pia kwa juu yake imeandikwa Simulizi Mix Family. Au sio bana? Na kwa simulizi ya Nihukumiwe Tena imeandaliwa t-shirt special kabisa ambayo mbele ina cover la simulizi ya Nihukumiwe Tena, alafu nyuma ina maandishi yameandikwa Nihukumiwe Tena, alafu chini kuna maandishi madogo simulizi ya mapigano. Chini kabisa pale kuna neno Simulizi Mix. Au sio bana? Ikimaanisha kwamba ni simulizi inaitwa Nihukumiwe Tena, ni simulizi ya mapigano na inapatikana YouTube channel ya Simulizi Mix. Kwa hiyo ukivaa unapendeza, lakini pia mtu anayejua kwamba ni mwanafamilia anapata kujua pia kwamba simulizi ya Nihukumiwe Tena inapatikana YouTube. Kwa hiyo tunazidi kuongeza familia yetu kwa staili kama tunazidi kuwa wengi, lakini wakati huo tunahakikisha tunapendeza tukiwa tuko mtaani. Au sio bana? Tukiwa tumevaa t-shirt ya brand kubwa sana ndani na nje ya mipaka ya Tanzigari. Basi twende pamoja msikilizaji kujua nini hasa kilijiri katika simulizi hii tamu kweli kweli ambayo tunaendelea nayo inayokwenda kwa jina la Nihukumiwe Tena. Sawa? Mambo yalikuwa hivi. FMT, kikosi ambacho kiliundwa na mtaalamu wa viwango vya ubora wa dawa barani Afrika Dr. Itondolo, kikiwa na lengo la kufichua maovu yote ambayo yanaweza kufanyika ndani ya nchi ya Tanzigari na watu wenye nguvu ya kipesa au kimadaraka. Kiliharibiwa na idara ya usalama wa taifa MIO kikiongozwa na Kanali Beka. Bahati mbaya ama nzuri, mtu pekee ambaye alikamatwa kwenye makao yao alikuwa ni mpiga picha pekee Sono. Wengine wote walifanikiwa kutoroka ndani ya kikosi cha FMT. Kulikuwa na wanajeshi 7 ambao walitoka ndani ya Military Intelligence Zero. Na mmoja ya watu ambao walikuwa wanatafutwa sana ni huyu aliyekuwa mikononi mwa Zureya.
Kijana huyu alikuwa ni kiumbe wa hatari kwenye udukuzi. Alikuwa na uwezo wa kudukua mawasiliano mpaka yaliyofanyika Ikulu na moja kwa moja yakasikilizwa kwenye kambi za FMT. Sio mawasiliano ya Ikulu pekee, mpaka kwenye makao makuu ya jeshi la polisi na makao makuu ya jeshi la Tanzania TDF. Jamaa huyo alikuwa anapita na kujipakulia mitaarifa tu ya kutosha. Engineer Ali Sykes aliogopwa hasa anapokuwa amekaa kwenye kiti na kufanya kazi yake. Zurea alipogundua yeye ndiye aliyeshika kwenye mpini na wenzake walikuwa wameshika kwenye makali, alianza tambo bana. Nimeshajua hasa, chagueni nichukue uhai wa huyu mtu kisha nitoweke au mumwachie kijana watu hapo. Zurea aliongea kwa kicheka kwa nguvu. Eneo hilo lilikuwa na mwanga hafifu sana. Hivyo mtu aliyekuwa anakuja akiwa na tochi kubwa na yenye mwanga mkali alionekana wazi kabisa. Alikuwa ni mlinzi ambaye alikuwa amekuja kuchungulia kama huko chini kulikuwa kupo sawa. Eneo hilo la makazi ya watu lilikuwa na walinzi wengi na wenye silaha za maana. Walipomuona wote walibonyea chini kimya wakatulia, maana walijua kabisa kama wangeonekanika basi kungezuka vita kubwa mno katika eneo hilo. Alimulika maeneo kadhaa kisha kaenda zake. Zureia dhidi ya makamando ya FMT waliokuwa wameinuka kuendelea na zozo lao. Na hapa nafasi ya mwisho. Mumwachi. Hakumaliza kuongea, walimwachia Eric Oja na silaha waliweka chini. Watu wengine sita pia walijitokeza. Kumbe walikuwa ni wengi na walijificha pembeni kabisa yalikokuwa magari. Zureia akashangaa sana, watu wote waliweza vipi kuingia hapo bila kugundulika, na getini palikuwa pana ukaguzi mkali sana. Wale FMT ni wazuri sana. Wanaole kijana mwenye kuweza kucheza na mifumo ya watu na pia wana makomando 7 ndani yao. Hivyo ni kikosi kizuri sana na cha kufurahisha, wanafanya kazi chini ya Dr. Tondoro. Maneno haya yalijirudia kwenye kichwa cha Zureia wakati akiwa anawatizama watu hao. Mbele yake walikuwa wamesimama, walikuwa 9. Walisogea iliposimama na Zureia alikamata bastola yake mfano wa kutaka kumfumua kichwa Engineer Ali Sykes. Walisimama na kunyosha mikono juu. Huyo ndiye alikuwa ni tumaini lao lililokuwa limebaki. Nini kimetokea kwenu? Zureia akauliza watu hao kwa anajitahidi kuweza kuwatizama kwa zamu. Walikuwa kimya mpaka Sykes alipoamua kuwajibia. Tumeuzwa. Serikali imeamua kutushambulia na wameharibu kila kitu chetu. Hapa tulipo hatuna kitu. Tumemfuata mwandishi wa habari kwa sababu yeye alikuwa ni wa mwisho kuwasiliana na kiongozi. Hivyo tunahitaji kuweza kujua ni wapi alipo kiongozi. Ni wiki mbili sasa zimepita toka tulipokuwa tumepata taarifa zake kwamba alianguka kwenye hoteli aliyokuwa huko Dubai. Sykes aliongea kwa anajitoa kwenye mikono ya Zureia ambaye alimwachia kiroho safi tu. Hakuwa na haja ya kuweza kumshikilia mtu ambaye alijua fika kabisa hawezi kumzuru vyovyote vile. Ina maana Dr. Tondolo hajulikani alipo wiki ya pili sasa. Yes, na mtu wa mwisho kuwasiliana naye huyu hapa jamaa. Sidhani kama ni huyu, lazima kuna mtu ambaye ametengeneza hiyo kitu. Kwa sababu huyu sisi tulimchukua siku ambayo mliwasiliana naye kwa mara ya kwanza kabisa. Toka hapo hajafanya mawasiliano ya simu mpaka hivi sasa tunavyoongea. Nyinyi kina nani? Mmoja wa makomando aliuliza, lakini Sykes akamzuia. Sykes alikuwa anawajua watu wani akina nani. Nashukuru kwa taarifa. Naomba utakapoonana na Cornet mwambie kwamba nina ujumbe wake, tufanye mawasiliano tafadhali. Sawa, usiwe na wasiwasi. Nenda ukachunguze tena na tena ili kuona ni wapi walipokuwa wameziba shimo la panya kwa kipande cha mkate. Sykes alitabasamu na taratibu watu hao walirudi nyuma na kurudi sehemu walizokuwa wamejificha mwanzo. Hakuonekanika mtu zaidi ya Oja na Zureia ambao walibaki wakiwa wanatizama mazingira hayo. Mtu angefika eneo hilo wakati huu asingejua kabisa kwamba ilikuwa limetokea varangati la nguvu eneo hilo, na hapo kulikuwa na watu wa kazi wa kutosha. Zureia akamchukua Eric Oja ambaye alionekanika kutokuwa sawa kiakili baada ya tukio hilo. Aliongozana naye akaingia kwenye lifti na iliwapeleka mpaka kwenye ghorofa aliyokuwa amepanga. Waliingia kwenye nyumba hiyo, hapakuwa na vumbi wala chochote kile. Yaani kuna mtu wa kufanya usafi alifanya hivyo kila siku ndani ya nyumba hiyo, ilikuwa inang'aa tu. Wale akina nani? Mbona wanaishi maisha kama yale? Ni kundi la gaidi lile? Eric Oja akauliza huku akiwa anamimina maji ya baridi kwenye glasi na kuyanywa. Kiasi alimwagia kichwani. Wewe unamiliki bastola. Sasa mbona kama vile umechanganyikiwa sana? Nimechanganyikiwa sana kwa sababu sijawahi kabisa kukutana na kile nilichokutana nacho leo. Matukio kama yale nilikuwa nikionaga tu kwenye filamu za watu wa magharibi huko, lakini eti hapa kwetu sijawahi kabisa kushuhudia. Na sidhani kama eti yapo. I say, kweli bado nasisimka eti ujue. Yapo sana, ila hayatokei mara kwa mara hapa nchini kwetu. Yanatokea mara moja moja sana. Na ni kama hivyo, imekuwa ni bahati kwamba hakuna aliyedhurika. Zureia alimtoa hofu Eric Oja, alimsisitiza kwamba siwaogope wale watu kwa sababu hawana ubaya wote ule.
Zureia alibaki hapo na kijana huyo, yeye alilala kwenye sofa na Eli Kioja akalala kitandani, japo kulikuwa kuna karibia kupambazuka. Asubuhi kulipokucha, gari ya mwandishi George Peter Mazinga ilionekanika getini mwa hospitali ya Mago. Aliamua kumleta mkewe ndani ya hospitali hiyo ili apate uangalizi wa hali ya juu. Wauguzi pamoja na madaktari watatu walimpokea na mgonjwa alikuwa yuko juu ya kitanda akipelekwa ndani ya hospitali. Hatua kadhaa alipokuwa binti yake Amvri, na hatua kadhaa nyuma alifuata mwanaume mmoja aliyekuwa amevalia suti nadhifu sana. Mwanaume huyo alikuwa kwenye majukumu yake ya siku ya kuhakikisha kiongozi wao hapati madhara yoyote yale. George pamoja na binti yake walishia kwenye benchi ambalo lilikuwa liko kwenye corridor ya ghorofa ya 5. Hapo walikaa dakika kadhaa, waliletewa maji ya kunywa, kila mmoja akakata kiu yake. Kimya kilipita katikati yao, kila mmoja alikuwa yuko busy na simu yake mpaka pale baba alipokuwa amemgusa bega binti yake. Wakatazamana kwa muda kisha wakakumbatiana. Daddy, hujawahi kunijibu swali langu. Kwa nini wewe ni msomi mkubwa na ulichagua kazi ya kuandika vitabu na sio kufanya kile ambacho ulikuwa umekisomea? Nimekuwa nikikuuliza swali hilo toka nilipokuwa niko darasa la 6, lakini mpaka leo hii hujawahi kabisa kufungua kinywa chako na kunijibu. Amvira akauliza swali hilo huku akiwa anarudisha simu yake mfukoni. Baba yake pia aliweka simu yake mfukoni. Sikuwa na furaha kwenye kazi niliyokuwa nimesomea. Sikuwa na amani ya moyo. Nilijaribu kufanya kazi ambayo ingenipa kila kitu kwenye maisha yangu. Ingenipa pesa, ingenipa muda na ingenipa amani ya moyo. Nilipokuwa nafanya ile kazi, nilikuwa najihisi kama mtumwa. Nilichopata ni pesa pekee. Sikuwa na muda na sikuwa na amani ya moyo hata kidogo yani. Ningeweza vipi kuendelea kufanya hiyo kazi? Na hiyo ndo hadithi ndefu ambayo naweza nikamsimulia mtu. Hiyo ndo simulizi ndefu zaidi ambayo naweza nikasimulia mtu na akashindwa kabisa kuelewa mwanzo, kati na mwisho. Nilipokuwa mdogo sana nilikuwa na ndoto ya kuwa rubani. Nirushe mandege makubwa kwa abiria angani. Nisafiri kutoka bara moja mpaka jingine. Nitembee dunia vya kutosha. Lakini kadri siku zinazidi kwenda ndivyo ambavyo niliona wazi kabisa kwamba mimi kuwa pale ninapotamani kufika ni ngumu sana. Nilihama kwenye ndoto. Nikaamua kuota kuja kuwa daktari mkubwa sana wa binadamu. Nikawa naota kuja kutibu wagonjwa wakubwa na kuja kuokoa maisha ya watu kupitia kazi yangu ya utabibu. Lakini mambo hayakuwa hivyo. Mfumo wa elimu wa nchi yetu ukanipeleka kwa injinia wa ubunifu na uchoraji wa majengo makubwa duniani. Kazi ambayo sikuwahi kabisa kuwaza kuja kuifanya hata mara moja kwenye maisha yangu. Ikawa ndo kazi yangu na yenye kunionyesha kuwa na mkate mkubwa mezani. Nilifurahia hilo kwa muda mpaka pale ambapo nilipogundua kwamba sina furaha kufanya kazi hiyo. Nikatafuta kitu ambacho kingenipa furaha, nikakipata, ndio hiki ambacho ninachokifanya sasa hivi. Nilitangulia kuandika sana machombezo, watu wakanisoma sana na kama mwandishi wa machombezo. Watu wakawa wanapenda namna jinsi nilivyokuwa nagawa mbinu za kupoa na kuiomba kwenye machombezo yangu. Watu wakajivunia mbinu nyingi sana za kumtongoza mwanamke wa kila aina na kila mazingira na kila rika. Bahati mbaya waandishi wa machombezo waga tunajificha ili tujitunzie heshima zetu na kuepuka usumbufu kutoka kwa watu. Siku moja nilihamia kwenye kuandika hadithi za kijasusi. Niliandika hadithi moja ilikuwa inaitwa Jua Lisilozamia Magharibi. Watu wakaisoma neno kwa neno mpaka nukta. Naweza kusema kwamba wasomaji walikula na kujilamba kwa utamu wa hadithi ile. Baada ya miaka mingi toka watu walipokuwa wamejilamba kwa utamu wa hadithi hiyo, kazi ya fasihi imenipa kila kitu kwenye maisha yangu. Imenipa mpaka vile ambavyo sitarajia kabisa kuwa navyo hapa duniani. Kwa nini leo umeamua kujibu swali langu? Nadhani nilipangwa nilikujibu leo. Siwezi jua kwa sababu ya kutokujibu kwa miaka yote hiyo, ila naweza kujua kwamba leo ilikuwa ni siku iliyokuwa imepangwa mimi kuweza kujibu swali lako. Pesa, muda na amani ya moyo. Kwa nini vitu hivi vitatu? Ni vitu muhimu kuwa navyo. Mazingira ya kazi nyingi sana za kuajiriwa hapa duniani hayatoi vitu hivyo vitatu kwa pamoja. Kazi ambayo ikijitahidi sana basi itatoa viwili tu na sio vitatu. Wengi wanapata pesa, lakini kupata muda na amani ya moyo kazini hilo ni jambo kubwa ambalo kila mfanyakazi angetamani kulipata. Unataja muda. Muda gani ambao unazungumzia hapa? George alicheka sana kwa sababu binti yake alikuwa amebanisha swali juu ya swali juu ya swali. Kwenye kuzungumzia muda, alitikisa kichwa kuashiria kwamba hatazungumza chochote kile. Sawa, umenipa sababu kubwa na ambayo ni ina mashiko. Lakini bado nadhani kwamba ipo sababu kubwa zaidi ya hii hapa ambayo imejificha nyuma yako. Mama haifahamu, mimi sifahamu, na hata Genesis pia haifahamu.
Ila kwa ninavyojua lazima kuna mtu ambaye anaifahamu hiyo siri, na ipo siku nitamjua tu. Na kama sio kwenye kitabu cha maisha yako basi ni kwenye dakika za mwisho kabisa za maisha yako. Amviri akaongea kwa akiwa anatazama muda kwenye simu yake. Saa 5 ilikuwa kwenye kioo cha simu yake. Unaweza kutafuta kitu chochote kile hapa duniani na ukakipata isipokuwa vitu viwili. Funguo ya mlango wa kuwarudisha wapendwa wetu waliotangulia mbele za haki, na funguo ya mlango wa siri wa chumba cha moyo wa mwanadamu. Huwezi kuvipata popote pale kwa namna yoyote ile. Sawa. Na kwenda kuonana na wale wa maandalizi wameniambia kwamba tayari wapo mjini hapa. Sawa, fanyeni kama nilivyokuwa nimewaelekeza. Lakini nini? Nahisi kama hii itaenda kutuletea shida sana dhidi ya serikali, kwa sababu umewasema moja kwa moja askari wale pamoja na mamlaka zake ambazo zilijua jambo hili na kulifumbia macho. Mimi naogopa ujue. Unaogopa nini binti yangu? Utaingia matatani dhidi ya serikali, na serikali ina nguvu sana, na mkono wa serikali ni mrefu na mkubwa mno na una nguvu pia. Sitamani siku za uzee wako ziwe na shida. Mimi siwezi kuingia matatani dhidi ya serikali, ila serikali inaweza kuingia matatani dhidi yangu mimi. Siku zao zitakuwa mbaya sana mpaka pale watakapoamua kukabiliana na yale yote ambayo yaliondoka ndani ya hicho kitabu. Sijaanza leo kuikosoa serikali kupitia riwaya zangu mimi. Nimeanza miaka 15 iliyopita na mara zote nimekuwa ni msaada na wao ni mashahidi. Nenda kufanya nilichokutuma. Kesho mimi nitakuwa niko mtaani kusikiliza kama kweli jambo limefanyika. Sawa baba. Amviri akanyanyuka kwenye benchi hilo na kuondoka. Baba yake alikuwa ni mtu aliyekuwa anajiamini sana. Yeye alimuona anajiamini kupitiliza, kufikia mpaka kiwango cha kusema kwamba serikali itaingia matatani dhidi yake ni kujiamini kuliko vuka mipaka. Alimwacha hapo mzee wake na kwenda kufanya alichotumwa. Alipewa kazi ya kuwaongoza watu wa maandalizi ya uzinduzi wa kitabu cha babake. Jambo ambalo mara nyingi amekuwa akilifanya mama yake, lakini kwa sasa hivi alitakiwa kulifanya yeye kwa sababu mama yake alikuwa yupo kitandani akiwa bado hajitambui. George alinyanyuka kwenye benchi hilo na kwa mwendo taratibu alisogea kwenye lifti ambayo ilimpeleka mpaka kwenye ghorofa ya 9. Kwenye chumba nambari AD 109, yani 109, alikuwa mtu wake mwingine wa muhimu sana, Mona. Alitoka kwenye chumba cha uangalizi maalum na sasa hivi alikuwa kwenye chumba hicho akiendelea kupatia matibabu na hali yake ilikuwa inatengamaa. Aliomba kuingia humo ndani na ruhusa ilitoka. Aliingia ndani ya chumba hicho. Mona alikuwa amesharejewa na fahamu zake. Alipomwona ameingia humo ndani, alitaka kunyanyuka lakini madaktari wakamzuia. Bado mkono wake ulikuwa haujakaa kwenye hali yake ya kuweza kuchezesha. Mpaka umefikia hatua hii, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu kwa hali uliokuwa nayo ile siku, sio mimi pekee ambaye niliamini kabisa kupona kwako itakuwa ni ngumu, bali hata malaika pia. Malaika wako wa ulinzi, nahisi kabisa alianza kukusanya vitu vyake na alikuwa tayari kabisa kwa ajili ya kustafu kazi yake ya kukulinda wewe. Kiukweli kuna kusudi kubwa la wewe kuweza kubaki hai. Naomba tusilipuzie. George aliongea na kufanya madaktari kutabasamu huku akitikisa vichwa vyao. Waliongea na maneno ya kumpa faraja binti huyo. Ulifika wakati George aliomba dakika kadhaa hivi madaktari wawaache na binti yake tu wazungumze faragha kidogo. Kitabu ambacho kilikuwa kipo maktaba kimechukuliwa na watu wasiojulikana katika mazingira ambayo yalitengenezwa kwa akili kubwa sana. Naomba nisaidie kuona namna gani watu hao walicheza huu mchezo na kipi ambacho nataka kukifanya kwa sasa hivi baada ya watu hao nisiowajua kuchukua kitabu ambacho kina siri zangu mimi. Jaji Peter Mazinga alimwambia Mona ambaye alitabasamu na kumwomba mwandishi huyo amsimulie namna matukio yalivyokuwa yametukiwa. George akasimulia tukio moja baada ya jingine. Alipomaliza Mona alikuwa na haya ya kuzungumza. Ndio, Mona anazungumza kitu gani? Basi hii ni simulizi ya Nihukumiwe Tena, na natumia nafasi kukujuza kwamba simulizi kama naifuatilia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix tayari iko pale ndani ya SMix app mpaka mwisho kabisa, kwa sababu ni muda mrefu sana iko tayari ndani ya SMix app na unaipata bila kusubiri. Na simulizi zaidi, kuna simulizi kali kwa kweli katika historia tangu ianze Simulizi Mix. Basi kwa hapa ninapokusimulia ni simulizi ambayo inaandika historia mpya kabisa katika historia ya Simulizi Mix. Kwa hiyo ipate pale ndani ya SMix app sasa hivi ninavyokuwa nakusimulia, kama napata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix pale ipo tayari mpaka mwisho ninavyoongea. Yaani mpaka msimu wa mwisho inapatikana pale. Au sio bana? Hivyo hakikisha unajipatia kwa uzuri kabisa na uendelee kuenjoy kutokea pale. Jinsi ya kupata SMix app, ingia pale Play Store kama unatumia Android, sawa? Andika SMix app, unganisha tu, usiache maneno. SMix app, basi utaweza kuiona application pale. Lakini pia ndani ya Simulizi Mix application pia kuna simulizi mpya nyingi zinapatikana huko. Jipatie pia pale. Au sio bana?
Basi endelea kuwa na mimi katika sehemu ya 5, tunaendelea kujua nini kilijiri na Mona alimwambia nini baada ya kusimuliwa tukio zima lile. Au sio bana? Kumbuka kwamba Mona mama yake alimtabiria kwamba anataka awe ni mtu ambaye atakuwa na akili nyingi, akitazama kitu au anaweza kukiona kwa maili pana zaidi kuliko mtu mwingine. George Peter Mazinga anamwamini Mona na alijua kabisa kama nikimsimulia kilichotokea basi yeye ataniambia nini hasa kilichotokea. Mona alikuwa na haya kusema. Uwezo ambao alikuwa nao Mona ni kusikiliza matukio na kuweza kupata kila nukta zilizokuwa zimeunganishwa. Huu ni uwezo ambao wanao watu wachache sana, na mara nyingi waga wanafanya kama wanakisia, lakini kiundani kabisa waga wanafanya kwa uwezo na kwa usahihi mkubwa sana. Mona baada ya kusikiliza namna jinsi matukio yalivyokuwa mpaka kupotea kwa kitabu hiki, akafikiri kwa dakika chache, kisha alikuja na majibu yake. Nukta ya kwanza ilikuwa kwa mama. Wanajua fika kwamba anatamani sana kujua ni wapi ulikuwa umepeleka kitabu hicho ambacho alikushuhudia ukikiandaa na mwisho hakujua ni wapi ulikipeleka. Cha zaidi, alishangazwa na kiasi kikubwa cha pesa ambacho ulikipata kwa kutengeneza nakala 10 pekee, lakini ukapata pesa nyingi sana. Walichofanya ni kumuonyesha mama kitabu kimojawapo kilipo. Mama alizugazuga kwa siku kadhaa kama vile hapendi hivi kukipata hicho kitabu, lakini mwisho wa siku alienda kukifuata kilipo. Nukta ya pili iliwekwa pale maktaba kwa Profesa Musa. Walijua fika Profesa Musa hataweza kabisa kumkatalia mama kukiona hicho kitabu, licha kuwa itakuwa ni ngumu kwake kuweza kuruhusu kitabu hicho kwenda nje ya maktaba. Wakatafuta sehemu ya kuweza kuiweka nukta ya tatu kubwa na yenye nguvu kuliko zote. Wakaona sehemu sahihi ni pale Military Intelligence Zero. Lile ndio lingelikuwa ni eneo salama kabisa na lenye nguvu la kuweza kukitoa kile kitabu pale maktaba. Waliwaza wataingia vipi pale na kuaminika. Wakaona wanatakiwa kuweza kugundua kwanza ni kitu gani ambacho kinawasumbua sana MI0 kwa muda mrefu, na wao wawasaidie ili kuweza kuaminika. Wakapata jibu, MI0 wanawatafuta sana FMT. Hivyo basi cha kufanya ni kuwaonesha wapi walipo FMT. Walifanya hivyo. MI0 wakamtuma Kanali Beka kwenda kuthibitisha, na kweli kabisa aliwakuta wako pale. Jamaa wakawa wameshinda uaminifu. Na kama kawaida wakacheza mchezo mchafu ambao mpaka sasa hivi MI0 hawajui. Saa moja kabla ya wao kwenda pale, jamaa walitoa taarifa kwa FMT kwamba eneo lao limeungua, hivyo wana dakika chache sana za kuweza kukusanya cha maana na kuondoka. FMT wakusanya kilicho chao na kungoa nanga mapema kabisa. Hao ndugu zetu walipofika pale wakakuta kiota kitupu, ndege washahama makazi. Wakateketeza lile eneo na kumlisha mkubwa bila kujua kwamba walikuwa wanawafanyia watu kazi. Wakarudi tena mezani. Jamaa akaletea hoja ya kuwepo kwa watu 8 ambao wana nguvu kubwa zaidi ya serikali, na kipo kitabu ambacho kimeandika watu hao, na kitabu hicho uliandika wewe. MIO wakitaka kitabu hicho, na yeye akawaambia kwamba wajiandae siku inayofuata atawaonesha ni wapi waende. Mama alipotia tu mguu pale maktaba, basi yeye akawa ametoa taarifa kwa MO kwamba sasa hivi ni wakati wa kuweza kukipata kitabu, lakini hakutaka kitabu hicho kiende mikononi mwao. MIO alipofika tu pale maktaba na kuanza harakati zao za kutaka kumlazimisha Profesa Musa kuwapa kile kitabu, mchoraji alihamisha nukta kubwa na kuiweka mgongoni mwa mama. Yeye alikuwa anaweka kabisa mama lazima alitoka na kitabu mle ndani. Hapo sasa ili kujihakikishia kwamba mama anatoka na kitabu mle ndani, na mchoro wake ulijibu moja kwa moja, aliweka sehemu yenye maksi 90 kwamba hii ni ndogo iliyobaki, na huku alikuwa ametumia akili kubwa sana, alikupa maksi 10. Unajua ni kitu gani? Hapana, sijui. Hebu eleza na kusikiliza. Aliweka maksi 90 sehemu ambayo alikuwa amechora mchoro, mama atakimbia na hicho kitabu akakisome mahali, kisha atakapokuwa anarudi nacho wao watakichukua. Hapo ndipo alipojiwekea maksi 90. Na ili jambo lisio la kitoto, alihitaji kete hizi mbili. Ya kwanza isiyojua chochote kile, na ya pili inayojua kila kitu mpaka kitabu kilipo. Yule wa kwanza ambaye alikuwa ameenda kumshambulia hakujua chochote kile kuhusu gari ya mama, kuwa hata uipige bomu huwa inasogea tu pembeni au inaweza kuwaka moto nje tu na wandani asipate madhara yote yule. Lakini yule wa pili aliambiwa kila kitu na mpaka master key ya kufungulia ile gari alipewa, na ndio maana alifanya kazi ndani ya dakika 2 tu na akaondoka na kitabu, na pia wakaondoka na maiti ya mtu wa kwanza. Kutokana na maelezo yako, hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa na ndivyo ambavyo kitabu kiliweza kupotea.
George alishusha pumzi ndefu. Binti yake huyo alikuwa na uwezo wa kuyaona mambo katika namna ambayo sio kila mwanadamu anaweza kuyaona. Ni wakina nani hawa au bado hujawajua mamangu? George aliongea kwa upole sana, lakini moyoni alikuwa amechemka mno. Hasira alizokuwa nazo dhidi ya watu hazikuwa na kipimo. Alijua kwamba yeye sio mkorofi wala sio mfuatiliaji wa mambo ya watu. Sasa watu wanapoanza kumfuatilia kwenye mambo yake, ni wazi kabisa walikuwa wanaharibu sana yani. Bado sijawajua, ila kwa ninavyoona ni watu ambao wana watu kwenye idara ya usalama wa taifa. Pia kuna uwezekano pia wakawa na watu mpaka Ikulu. Muda aliopewa kutumia faragha na binti yake uliisha. Madaktari walitaka kuingia kuendelea na huduma. George alitoka mikono ikiwa kiunoni, akiwa mwenye mawazo namna hiyo. Ujumbe uliingia kwenye simu yake ukimtaarifu kwamba mkewe alikuwa ameamka na alikuwa anahitaji sana kumwona mumewe. Alitembea haraka haraka na kuingia kwenye lift na kuwahi kwenda kumwona mwanamke anayempenda zaidi hapa duniani. Upande mwingine wa simulizi. Gong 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 gong. Mlango uligongwa taratibu na kumkurupusha ASP Kajoka ambaye alikuwa amelala mpaka saa 4 hiyo. Alinyoosha kisha akapitisha mikono yake usoni. Alishuka kitandani na kwenda kufungua mlango. Aliyepiga hodi alikuwa ni mama yake. ASP Kajoka bado alikuwa anaishi nyumbani kwa mama yake. Alikuwa mtoto wa mwisho kwa mwanamke huyo mwanasheria mkongwe wa taifa la Tanzania. Jana usiku ulienda wapi? Nimepiga sana simu yako haikupokelewa na pia nimetuma message hukuwa unajibu. Nakuja humu chumbani kwako hukuwepo. Ulikuwa umeenda wapi huko ambako umeshindwa kabisa kuniambia mimi mama yako? Mama, ungeanza na salamu kwanza ingekuwa vizuri. Mimi mwanao wa mwisho alafu bado unanifokea namna hiyo? Eh? Oho, sawa, nimekosea baba. Aya, umemkaje mwanao kipenzi? Unaendeleaje babangu? Mzee anangisia. Unapenda kuniita hilo jina sijui kwa nini aisee. Hamkunipaga hilo jina kutoka utotoni. Babako kwa kuwapa watoto majina ya wachezaji wa mpira. Alikazana tu kwamba tukuite Lioneli kabisa. Tukuite Lioneli toka mimba ikiwa changa. Nani angethubutu kumbishia alipoambiwa kwamba wewe ni kidume na hapo juu ilishabebanisha majike matupu? Aise, mimi nitamani kweli uitwe jina la babangu. Basi sawa, achana nayo. Jana nilikuwa nimeenda sehemu moja hivi hapa mjini, hawaruhusu kwenda na simu. Hizi hapa. Hata kama ikitokea umeenda nayo, basi kuna sehemu unaweka, ukitoka unapatiwa. Ah. Ni huko kwenye hiyo kazi yako? Hapana, ni mtaa tu, ila una nguvu kubwa sana. Ni mtaa ambao unajitegemea hapa mjini. Unanichanganya sasa, kuna mtaa ambao unajitegemea hapa mjini? Achana na, unakumbuka nilikwambia kwamba sitapenda tena kwa muda hapa? Ndio nakumbuka. Lakini uliongea ni miezi 8 sasa hivi toka ulipokuwa umesema hivyo. Basi nakumbuka vizuri mama. Jana nilikuwa nimeenda kukutana na mwanamke ambaye nimetokea kumpenda sana. We, hizi ndo habari nilikuwa nazitaka. Miaka 32 sasa hivi. Nataka wa kuniita mamkwe. Mie tena. Mletee mjukuu haraka hapa bwana. Mama aliamua kushindilia msumari wa nguvu na wote walicheka kwa pamoja. Mama alikuwa amekuja kumwambia kijana wake chai ilikuwa tayari mezani na yeye alikuwa anatoka kwenda kwenye kikundi cha umoja wa wanasheria wastaafu. Waliagana hapo kisha mama alitoka. SP Kajoka alijilaza kitandani na mawazo yake yote yalikuwa hapo kwa mwanamke aliyekuwa amemuona usiku uliopita ndani ya ukumbi wa Ndago. Sura ya mrembo huyo bado ilikuwa inamjia hata alipokuwa amefumba macho, japo hakutabasamu kabisa, ila kwenye taswira yake aliyokuwa inamjia kwenye kichwani mwake mrembo huyo alikuwa anakuja na tabasamu la kuangamiza kabisa moyo wake. Sasa nitaenda sana kule na inawezekana nikawa ni miongoni mwa wanafamilia wa Ndago. Aliongea SP Kajoka huku akiwa anachukua simu yake ambayo ilikuwa inaita. Alipokea na alipewa taarifa kwamba kuna jalada limefika ofisini kwake na lilikuwa linamhitaji sana. Aliomba apewe nusu saa tu atakuwa yuko hapo. Alikata simu na kukimbilia bafuni. Baada ya dakika 20 alikuwa yuko ndani ya gari lake akiwa ofisini. Alifika makao makuu ya polisi ya jiji la Tazul. Hapo ndipo kilipokuwa kituo chake cha kazi. Alipewa jalada la kijana mmoja anaitwa Mponjori. Jalada hilo lilitoka kwa askari mpelelezi ambaye alikuwa ameshakamilisha upelelezi wake. Kijana huyo alikuwa anajihusisha na uuzaji wa silaha haramu. Haijulikani ni wapi alikuwa anazitoa. Alitakiwa kukamatwa haraka sana inavyowezekana ili kuweza kufichua ni wapi silaha hizo zilikotoka. Alipitia jalada hilo kwa utulivu sana. Akiwa yupo kwenye utulivu ndipo alipojikuta anarudi kule kule kumfikiria mwanamke ambaye alimuona usiku uliopita. Hey Witi, nina swali moja hapa, unaweza kunisaidia? SP Kajoka alimwambia askari mwenzake ambaye alikuwa amekaa meza mbele yake, walikuwa wametenganishwa na uzio tu wa meza hiyo. Witi alipenda sana stori za SP Kajoka. Alipoambiwa hivyo tu akanyanyuka kwenye kiti chake, akazunguka na kuja kukaa kwa mwanaume huyo. Kwenye kizimba chake palikuwa pana viti viwili.
Walitazamana kwa muda kisha Wit akapiga kope kumpa ishara kwamba mwanaume azungumze. SP Kajoka alitazama kulia na kushoto akaona watu wakiwa wanawatizama. Hapa sio eneo zuri la kuzungumza na hichi kitu ninachotaka kukuambia. Tukitoka hapa tutapita wote mahali tukapate chakula cha mchana tukazungumze huko. SP Kajoka aliongea kwa sauti ya chini lakini ilisikika. Taratibu vilianza kusikika vicheko vya watu ambao walikuwa wanamsikia kilichokuwa anakiongea. Kwa vyote vile wakimtazama Witi alivyo na mwanaume anapokuwa ameomba waende sehemu ya faragha ya kuzungumza, basi ni lazima ungehisi kabisa mtu huyo alikuwa ajitegea mpira wa penalty kisha anataka kufunga kiwepesi yani. Vicheko viliendelea kusikika. SP Kajoka pamoja na Afande Witi na wao pia walijiunga kucheka. Sasa kulikuwa hakuna namna. Mzee wa kisima cha taifa, naona unamvutia mtoto kwenye maeneo yako Unataka ukamgaragaze kwa mashairi yako au sio? Aliongea moja kati ya askari, ikawa ni kauli ya utani tu. Walimuita SP Kajoka mzee wa kisima cha taifa kwa sababu ya kwenda kujaribu kuleta fujo isiyokuwa na maana ndani ya eneo la Paris. Wanausalama walipaita Paris kisima cha maji ya kunywa cha taifa, ikiwa ni alama ya eneo hilo kutohitaji fujo za mtu yoyote yule. Ukileta fujo ina maana kwamba unachafua kisima hicho. Nadhani unajua kitakachokukuta. Toka siku ambayo SP Kajoka alipigwa na kwenda kuzindukia hospitali, askari wenzake ambao walikuwa na utani mwingi walikuwa wakimuita mzee wa kisima cha taifa. Da, humu ndani wote mnaruhusiwa kukaa na Witi tu. Ila nikikaa naye mimi tu basi inaonekana kwamba ni kama nataka kutupa nyavu. Kwa nini lakini? SP Kajoka alijitetea na mwisho akamalizia na kicheko. Sasa nyie si vidole vyenu vitupu? Watu mnatembea vidole peku peku, nadhani kwamba mkikaa pamoja sisi tutahisi nini labda? Sasa nyie mlio kwenye ndoa ndo hatari kuliko hata mimi yani. Tunaweza kuwa hatari iwapo kama wewe hautokuwepo hapa. Sasa Witi huyu kwetu beki zinakaba sana kwa sababu anakuona wewe upo na bado yani ile ile yani, si unajua? Basi jamani, sisi ni familia na jambo ambalo nilikuwa nataka kupata ushauri kwa Witi naweza hata kulipata kwenu. Witi ni binti mzuri sana na mheshimu. Humu ndani mimi ndo ambaye nina siri Witi anampenda nani na yupo tayari kabisa kuwa mke wa pili kwa huyo mtu, kwa huyo jamaa. Sasa hebu mtulie vijana wangu, niwape kile ambacho nilikuwa nataka kwenda kuongea na Witi. Jana usiku kuna mahali nilienda. Na huko nilikoenda nilikutana na mwanamke ambaye aliugusa sana moyo wangu. Yaani amekaugusa moyo wangu mpaka imefikia sasa hapo ndugu yangu ukicheka namuona kabisa kama yeye pale anacheka yani. Nikikutazama tu hapo afande na kuona kama yeye yani. Sasa nilikuwa nataka kuuliza hiki kilichonikuta mimi ni nini ndugu zangu? Hebu mnisaidie nielewe. Mapenzi ya hivyo yapo kwenye movie tu bana. La sivyo wewe umepewa limbwata wewe. Watu walicheka baada ya mmoja wao kuropoka maneno hayo. Ukimya ulipita kati yao wakati kila mmoja akitafakari nini aongee juu ya kile alichokuwa amekiongea SP Kajoka. Limbwata haiwezekani. Anakupa vipi limbwata mwanamke ambaye umekutana naye tu kwa mara ya kwanza? Tena umemuona tu kwa mbali yani. Hata kuongea naye hujaongea naye. Yaani nimemuona tu nikatokea kumpenda sana yani. Ingekuwa kwenye picha lakini tungesema kweli. Ila sasa huko Afrika huku. Yaani hapo labda tu tuseme kwamba tu moyo wako umemuona zaidi mwanamke kuliko macho yako wewe. Na ndio maana hata sasa hivi unatuona sisi kama ulivyomuona yeye. Taswira haitoki akilini mwako. Hii inatoka ndani ya moyo wako. Ni hali ambayo itakusumbua kwa siku kadhaa na baada ya hapo itapotea tu. Kwa sababu mwanamke kwanza huna kukutana naye. Pili, una namna unaweza kumpata. Hivyo hayo mawili yanatosha kabisa kuweza kukuthibitishia kwamba hali hiyo haitadumu. Asante sana Ise. Na sasa hivi naongea kama kiongozi wenu, kila mmoja aendelee na majukumu yake. Na baada ya saa moja tutakuwa na kikao cha kupanga namna ya kuweza kumkamata mwenye hili jarada hapa. Amri ya kamanda ilipotolewa, kila askari akarudi kwenye eneo lake na kuendelea na kazi yake. Kijana Mponjori ndiye ambaye alikuwa anaenda kupangiwa mipango ya kukamatwa na jeshi la polisi. Upande mwingine wa simulizi, ndani ya kambi ya MI0 kulikuwa na taarifa ya kushtua kidogo. Majira ya saa 11 alfajiri, Rais Dionis Msemo Magobi hakuwa alionekanika akitoka ndani ya ikulu kuelekea kanisa Katoliki lililokuwa liko nje kidogo ya jiji la Zul. Taarifa hii ilikuwa ni ya kushtua kidogo sababu rais alitoka ikulu na kwenda huko pasi kutoa taarifa kwenye idara ya usalama wa taifa. BJ Theobadi Kigo alikuwa mbele ya TV kubwa akitazama msafara huo wa magari zaidi ya 9 ukienda huko. Kichwani mwake alijua fika rais huyo kwa nini amefanya hivyo, zikiwa ni siku mbili toka alipokuwa amemkatalia kwamba mwandishi George Peter Mazinge Hakuwa mtu mbaya kwa utawala wake. Kwa taarifa zilizopo, anaenda kuonana na Padri Zakaria. Watakuwa na maongezi kwenye chumba cha siri kwa saa nzima. Rais pia amewarudisha maafisa wetu wote ambao tulikuwa tumempatia kwa timu yake ya ulinzi. Watu wanaomlinda kwa sasa hivi inasemekana kwamba ni kikosi kutoka nchini Tanzania. Bado tunafuatilia kwa ukaribu kujua kwamba jambo hili lilianza lini na kwa nini amefanya hivi. Hakuna haja kufuatilia. Yeye ni mkuu wa nchi, hivyo tumwache tu afanye vile anavyotaka. Atahangaika sana hapa katikati. Kitu kizuri tunachotakiwa kuweza kukifahamu ni kwamba hataweza kutawala milele. Muda utaamua kati yetu sisi na yeye nani yupo sahihi. Ni hatari kwake, lakini na kazi yetu ya kwanza kabisa ni kuhakikisha usalama wake. Wanataka kuonesha kumjali mtu asiye kujali. Kwa nini? Yeye ni kiongozi wa nchi na watu pamoja na mamlaka zote zilizoko ndani ya nchi ziko chini yake. Naomba nikapumzike kidogo. BJ Theobald, yani Brigadier General Theobald Kigo, alitoka ndani ya chumba hicho huku akicheka kicheko cha dharau sana. Kitendo cha rais kurudisha walinzi aliokuwa amepewa na idara ya usalama wa taifa ni wazi kabisa alidharau idara hiyo baada ya kiongozi wao kumkatalia kwamba mwandishi George Peter Mazinge hakuwa na madhara kwa utawala wa mtu. Pia kitendo cha rais kutoka Ikulu bila kuwapa mawasiliano idara ya usalama wa taifa ilileta picha mpya juu ya uhusiano mbovu kati yao. Au sio bana? Na je, ni kweli rais anaingia kwenye harakati za kuanza kumsaka George Peter Mazinge? Sasa huo moto anaoenda kuugusa sijui kama ataweza kuuzima. Huu ni mwisho msikilizaji wa sehemu ya 5, lakini ndo kwanza simulizi inapamba moto na mambo yanazidi kuwa ya moto. Ni simulizi ya mapigano inayokwenda kwa jina la Nihukumiwe Tena. Usicheze mbali, kama nilivyokuambia ndani ya S-Mix hapo iko pale mpaka mwisho kabisa. Kama unasikiza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, unapata season zote pale zinapatikana pale ndani ya S-Mix app. Na nakwambia kwamba ni simulizi ambayo inaweka historia ya tofauti kabisa ndani ya Simulizi Mix tangu tuanze kuachia simulizi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa wewe usikose, unaweza ukaipata pale, na kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062 012 uendelee kufurahia simulizi hii tamu na nyingine nyingi mpya kutoka hapa Simulizi Mix. Tuko kwa ajili yako. Karibu msikilizaji katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu tamu kweli kweli itwayo Nihukumiwe Tena, ikiwa ni msimu wa kwanza. Na tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo kitengo cha MI0, yani Military Intelligence 0, kitengo cha usalama wa taifa kilikuwa kinashangazwa na kitendo cha rais kuondoka Ikulu bila kutoa taarifa. Na mbaya zaidi ni kwamba maafisa wote walikuwa wamepewa na kitengo hicho alikuwa amewarudisha na kuwa na maafisa kutoka nchi ya jirani Tanzania. Kwa taarifa zilizopo, anaenda kuonana na Padri Zakaria. Watakuwa na maongezi kwenye chumba cha siri kwa saa zima. Rais pia amerudisha maafisa wetu wote ambao tulikuwa tumempatia kwa timu yake ya ulinzi. Watu wanaomlinda kwa sasa hivi inasemekana kwamba ni kikosi kutoka nchini Tanzania. Bado tunafuatilia kwa ukaribu kujua jambo hili lilianza lini na kwa nini amefanya hivi. Hakuna haja kumfuatilia. Yeye ni mkuu wa nchi, hivyo tumwache afanye kile anachotaka. Atahangaika sana hapa katikati. Kitu kizuri ambacho tunachotakiwa kuweza kukifahamu ni kwamba hataweza kutawala milele. Muda utaamua kati yetu sisi na yeye nani alikuwa yuko sahihi. Ni hatari kwake, lakini kazi yetu ya kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba anakuwa yuko salama. Unataka kuonyesha kumjali mtu asiye kujali kwa nini? Yeye ni kiongozi wa nchi na watu pamoja na mamlaka zote zilizopo nchini ziko chini yake. Naomba nikapumzike kidogo. BJ Theobald Kigo, mwite Brigadier General Theobald Kigo, alitoka ndani ya chumba hicho huku akicheka kicheko cha dharau sana. Kitendo cha rais kurudisha walinzi alikuwa amepewa na idara ya usalama wa taifa ni wazi kabisa alikuwa amedharau idara hiyo baada ya kiongozi wao kumkatalia kuwa mwandishi George Peter Mazinge hakuwa na madhara kwa utawala wa mtu. Pia kitendo cha rais kutoka Ikulu bila kuwapa mawasiliano idara ya usalama wa taifa ilileta picha mpya kabisa juu ya uhusiano mbovu kati yao. Kilichoendelea msikilizaji, basi kwa kutolea katika kifaa chako hapo, iwe ni kompyuta, tablet yako, simu yako, niweze kukujuza nini hasa kilijili baada ya hapo.
Mtunzi ni George Daktari Siara. Aliyesimulia hapa ambaye ndo mimi hapa ni director. Ni msikilizaji ni wewe hapo msikilizaji wangu, na natumai unaipata kupitia aidha YouTube channel ya Simulizi Mix, kama sio hapo basi ni ndani ya SMX app, kama sio hapo basi ni WhatsApp pale na sehemu mbalimbali ambako unaweza kuipata simulizi yetu. Basi tuendelee kuburudika na kufurahia simulizi hii tamu kweli kweli ya mapigano inayokwenda kwa jina la Nihukumiwe Tena. Kabla sijakujuza mambo mengi sana, hebu tupate burudani kidogo ya simulizi yetu tuendelee nayo mpaka umbali fulani, alafu nitakujuza mambo mengi mazuri kuhusiana na simulizi hii hapa ya Nihukumiwe Tena. Msafara wa Rais Dr. Dionisi Msemo Magobi ulikuwa barabarani kwenda nje kidogo ya jiji la Dazul. Sehemu moja ilikuwa inaitwa Konja, ndipo lilipokuwa kanisa Katoliki ambalo alihudumu Padri Zakaria. Padri Zakaria alisifika kwa ushauri mzuri, na hivyo mara nyingi wanasiasa wakubwa na matajiri wengi walikuwa wanaenda sana kwake kufuata ushauri. Aliitwa jina la utani Kisima cha Maarifa, akisifika kuwa na maarifa ambayo alikuwa anaonyesha watu mambo yao. Haikuwa mara ya kwanza kwa rais kukimbilia huko anapokuwa ameishi kuzidiwa na kitu. Ilikuwa ni jambo la kawaida, japo alikuwa anakwenda kwa siri sana. Siku ambayo rais alikuwa anafika kanisani hapo, taarifa ilitangulia na kuimarisha ulinzi wa kutosha kwenye hilo eneo. Saa moja na dakika zake juu ya alama, msafara wa rais ulikuwa upo getini kwa kanisa hilo. Walinzi wa eneo hilo hima hima walifungua geti na kuruhusu magari kuingia. Rais akiwa amevaa kofia ya duara na barakoa alikuwa amejifunika uso wake, alishuka kwenye gari na kuongoza njia kuingia kanisani. Wanausalama wanaomlinda waligawana maeneo ya kanisa hilo, huku ndani ya gari la ulinzi wataalamu wakiendelea kutazama maeneo ya karibu na eneo hilo. Ndani ya kanisa alikuwepo Padri Zakaria peke yake, akiwa amekaa kiti cha mbele kabisa cha waumini. Macho yake yalikuwa yako madhabahuni akitazama na kufikiria mbali sana. Ko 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 ko. Akiwa amezama kwenye mawazo, alisikia sauti ya viatu vya mtu vikiwa vinagonga kwenye sakafu. Alipitisha mikono yake usoni na kujiweka sawa, kisha akasimama ana kwa ana alikutana na rais. Tukae tu, tukae ndugu yangu, huna haja kusimama, aliongea rais kwa bashasha kweli kweli, huku akiwa anavaa barakoa yake na akushusha pumzi ndefu sana. Padri Zakaria akapandisha uso wake pia kwa tabasamu. Kama unavyojua, unapokutana na mtu mwenye wazifa kukuzidi, basi unatakiwa kuweza kumchangamkia. Habari za siku nyingi kidogo, Padri Zakaria alimwambia rais ambaye aliitikia kuwa ni nzuri na Mungu amekuwa akimjalia. Karibu sana kiongozi, karibu, hapa ni nyumbani kwako, hivyo karibu wakati wote ule. Asante sana. Nimekuja nina jambo ambalo linanitatiza kwa siku ya 4 sasa, na nahisi sijapata mtu sahihi ambaye anaweza kunipa ushauri nikaridhika. Ni jambo gani kiongozi wangu? Mimi ni mtumishi wako, nipo hapa kuweza kusaidia. Ni jambo gumu sana kwa sababu linahusiana moja kwa moja na kondoo kwenye zizi langu. Aha, basi sidhani kama eti kutakuwa na ugumu sana kwenye hilo. Kuna mtu ameibuka hapa ndani ya nchi, ana nguvu kubwa kuliko mimi. Anahatarisha sana utawala wangu mimi. Nashindwa kulala kwa sababu naogopa nikiamka naweza kukuta ameshanipindua. Nimekosa usingizi kwa siku 4 nikimfikiria yeye. Naomba nishauri nimfanye nini mtu huyo? Rais aliongea maneno hayo na kumshangaza sana Padri Zakaria. Aliwaza kwa haraka haraka ni nani huyo mwenye uwezo wa kuweza kumpindua rais, lakini bado akili yake haikumpa kabisa. Aliwaza kwa mkuu wa majeshi akaona wazi kabisa sio yeye, anamjua kiongozi wa jeshi alikuwa ni mtu mwenye weledi mkubwa sana kazini. Kwa majibu ya haraka haraka aliyokuwa anayatafuta kichwani mwake alishindwa kabisa kumjua mtu huyo. Kwanza pole kiongozi wangu, unapokuwa na mtoto ndani ya nyumba ambaye anakunyima usingizi baba mwenye nyumba, ni jambo lenye kufikirisha sana. Ni nani huyo kiongozi wangu? Inanifikirisha kweli. Anaitwa George. Ni mwandishi wa vitabu, nadhani utakuwa umeshawahi kumsikia mtu huyo. George huyu nayemjua mimi au kuna mwingine? Nadhani ni huyo huyo. Kama ni huyo nayemjua mimi, basi hutaki kabisa kuwa na wasiwasi juu yake. Mmoja ya watoto watiifu na wenye msaada mkubwa ndani ya nyumba yako ni George. Hutakiwi kabisa kuwa na wasiwasi na mtu huyu. Hawezi na kamwe hataweza kuja kupindua. Umebakisha miaka 3 tu kwenye utawala wako. Utamaliza vizuri kabisa. George hawezi kufanya chochote kile hata kama atakuwa hajaridhishwa na maamuzi yako kwa kiwango ambacho kila mtu kimemkera. Amejiweka mbali sana na siasa. Hapendi hata kusikia chama cha siasa. Yeye na wanasiasa ni watu ambao wasiokaa meza moja kabisa. Marais wawili waliopita waliwahi kujaribu kukaa karibu naye lakini aliwakataa kabisa. Labda kama una mawazo tofauti na hapo, lakini huyo mtu sio namna hiyo unavyofikiria wewe. Padri Zakaria akamwambia rais ambaye alichoka. Hii ilikuwa ni zaidi ya mara 10 anamwambia mtu kuhusu hofu yake juu ya George, lakini anachojibiwa ni majibu ya aina moja. Kwenye maisha unapomuuliza mtu kwa watu zaidi ya 10 ambao hawajuani Na wakakwambia kitu kimoja, basi hauhitaji jambo jingine zaidi ya kujua kwamba hivyo ndivyo alivyo huyo mtu. Rais alikosa kingine cha kusema zaidi ya kubadili gia angani, na sasa hivi alikuwa anazungumzia mambo mengine kabisa. Na baada ya maongezi ya saa nzima aliaga na kumwacha Padri Zakaria akiwa anamsindikiza kwa macho. Mwanadamu yeyote yule anapewa madaraka, moyo wake waga unasumbuliwa sana na tamaa. Leo hii Magobi ambaye alikuwa anaomba watu wamchague atasimamia haki na utawala wake utakuwa sio wa kumwaga damu, anajifanya kuingiwa na uoga dhidi ya mwandishi ambaye amekuwepo hapa nchini kwetu kwa miaka na miaka. Hiyo yote ni uchu wa madaraka, na kama atataka muda wa kujiongezea kwa madarakani, ni watu wengi sana ambao hawatakubali kabisa jambo kama hilo. Nimechukizwa sana na hii. Ni lazima niwe wa kwanza kumwambia George ili awe na tahadhari. Padri Zakaria aliongea moyoni mwake huku akiwa anaingiza mkono mfukoni na kutoa simu yake. Akatafuta namba za George na kuipata kwenye orodha ya majina aliyokuwa nayo. Alipiga simu hiyo, iliita muda mrefu sana pasina kupokelewa. Alijiuliza mara mbili, au ni hekaheka za uzinduzi wa kitabu chake ndizo ambazo zilizomweka mbali na simu, mkongwe wa waandishi. Haikuwa kawaida kwake George kupigiwa simu na kutopokea. Aliamua kuacha ujumbe tu hewani. Pale George atakapokuwa amepata muda wa kuweza kuwasiliana naye basi afanye hivyo, kwa sababu kuna jambo la muhimu sana ambalo anataka kuongea naye. Padri Zakaria alikuwa sio mtu wa mchezo mchezo. Namba hii aliyotumia kuwasiliana na George ilikuwa ni namba ya siri na ilikuwa ina ulinzi wa kutosha, usingeweza rahisi mtu yote kuweza kudukua mawasiliano yake. Upande aliokuwa George alikuwa amekaa pembeni ya kitanda alichokuwa amelala mkewe. Kisha mkewe alikuwa amekilaza kwenye mapaja yake. Mkewe alikuwa kimya kwa muda mrefu na George aliendelea kujitahidi tu kutabasamu ili mkewe asiwe na wasiwasi juu yake. Natakiwa kuomba msamaha juu ya kile nilichokifanya, aliuliza mkewe huku akiwa ananyanyuka na kukaa mwenyewe. George akatikisa kichwa kuashiria kwamba hakuna haja ya kufanya hivyo. Unisamehe sana kwa sababu nilikuwa mbishi na sikusikiliza sauti yako ambayo mara zote ilikuwa ya kwanza kabisa kunijia kichwani kila nilipokuwa nikifanya kitendo hicho. Sikujua kwa nini niendelea kufanya zaidi na zaidi licha ya kujua kabisa kwamba na hilo nilofanya ilikuwa ni kosa kubwa sana. Naomba unisamehe. Usiwe na wasiwasi. Haya yameshapita. Najitahidi kupata hicho kitabu, usiwe na wasiwasi hata kidogo. Nisiwe na wasiwasi tena? Yes, kila kitu kitakuwa sawa tu siku sio nyingi. Ila nina kitu cha kukuambia kuhusu Profesa Musa. Kitu gani hicho? Profesa Musa sio wa kawaida. Anaweza kufanya zile trick shot hatari sana na kwa sekunde chache anazungusha kadi kwenye kidole chake kama ambavyo unafanya wewe, na ana uwezo wa kuweza kutupa kadi kanasa popote pale. Sio kweli? Ni kweli. Nimemwona mimi kwa macho yangu kabisa na alifanya hivyo mbele yangu mimi. Mbona sijawahi kumuona na mimi na yeye tumekuwa tukikutana kwa miaka mingi sana hivi sasa. Kimya kilipita katikati yao. George alikuwa anafikiria maneno ya mkewe na anakumbuka baadhi ya matukio kuona kama anaweza kulinganisha na matukio hayo na maneno ya mkewe. Alishindwa kabisa kuamini. Alichojua kuhusu Profesa Musa ni alikuwa ni mtaalamu sana wa lugha. Hakujua kama mzee huyo alikuwa na utaalamu mwingine. Nahitaji kwenda kuonana naye sasa hivi. Nataka kumuuliza maswali kadhaa kuhusu watu waliokuwa wamemfuata na kuhitaji hicho kitabu. Usiende. Ukienda atakwambia kwamba mimi ndiye ambaye nilikuwa nimekimbia na kitabu. Haitakuwa na msaada wote ule. Atanipa mimi mzigo wote. Subiria subiria kwanza. Hapana, hapana. Nataka kujua kitu. Hebu sikiliza kwanza. Kile kitabu ambacho Profesa Musa alinipatia sio chenyewe. George alikuwa anatoka ndani ya chumba hicho, lakini kauli hiyo ilimshtua sana. Kitabu hakikuwa chenyewe tena. Alirudi karibu na kitanda cha mkewe kumsikiliza na amueleze vizuri tena. Kile kitabu sio chenyewe. Hakina kurasa nyingi na pia kimeingiziwa maneno mengi sana ambayo yanamchanganya msomaji. Niliondoka nacho ila nihisi kabisa kwamba haikuwa chenyewe. Mwenyewe kama sio chenyewe na kukishika. Mimi ni mkeo na mimi ndiye mtu wa kwanza kabisa ambaye najua zaidi namna jinsi ambavyo wewe waga unaandika. Kile kitabu kimeongezewa maneno mengi sana. Hivyo inaonekana wazi kabisa kwamba cha kwako kuna mahali ambako kilienda na wao wakajaribu kuandika kingine, na ndio hiki ambacho kina maneno mengi yasiyokuwa na maana ndani yake. Okay, nitarudi. Wacha nikaonane naye. George alitoka mwendo haraka sana. Mkewe alijaribu kumuita asiende, lakini mumewe alishaamua kutoka na kwenda kuonana na Profesa Musa. George alitoka na kuingia ndani ya gari. Safari yake ya kwanza ilikuwa ni kwenda kwenye nyumba nyeusi. Aliondoka huku akiwa makini sana, maana alishaanza kuhisi kwamba kuna watu wanamfuatilia. Alitazama mara kadhaa kwenye kioo, aliona taksi ambayo ilikuwa inamfuata nyuma kwa hesabu kali sana. Alichokifanya ilikuwa ni kwenda kuegesha gari lake pembeni ya supermarket moja, kisha akaingia humo ndani. Alikaa kwenye pembe ngumu sana lakini ambayo ingeweza kumuonesha vizuri mtu ambaye alikuwa anamfuatilia. Taksi hiyo ya njano ilipitiliza na baada ya dakika kadhaa ilionekanika kwenye barabara mbili za upande wa pili na ikapaki pembeni. Ndani yake wakashuka wavaa suti wawili ambao macho yao yote yalikuwa kwenye gari hiyo.
George alipowaona wawili hao alijua fika kabisa watu hao walikuwa wako wengi zaidi ya hapo. Aliendelea kutazama kwa umakini mkubwa hata ndani ya supermarket hiyo. Alivaa masikioni mwake kifaa cha kufanya mawasiliano na vijana wake. Hewani alikuwepo binti aitwaye Zureia. Walizungumza kwa lugha ya Kifaransa, lugha ambayo kwa upande huu wa Afrika Mashariki ni Rwanda, Burundi na DRC Congo ndio ambao wanaweza kuelewa kwa ukaribu zaidi. Nchi kama Tanzania, Tanzania, Kenya na Uganda, watu wengi wanabaki njiani ukitumia lugha hiyo. Alizunguka akichagua vitu ambavyo alikuwa amevijaza kwenye kikapu. Masikio yake yalikuwa kwa Zureia ambaye alimfikishia taarifa juu ya FMT na pia alimpa taarifa za kijana ambaye alimshambulia kwa risasi nyingi sana Mona. Amesema yeye ni ua jeupe. Na alishatuma mara kadhaa kuweza kumshawishi Mona awaambie kwamba ni nani kiongozi wa kundi la True Color, lakini Mona aliendelea kushikilia msimamo wake kwamba haelewi chochote kile juu ya kile ambacho kinachozungumzwa. Walipoona ni kama vile wanavujisha siri, wakamtuma muue. Bado tupo naye, tunasubiri maamuzi yako. Kwa kama shida jana kutoka basi hakuna haja kuendelea kukaa naye. Tupeni njoo takataka. Nimeshindwa kufika hapo kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wananifuata nyuma yangu. Tutasema pata kama nimetafuta mimi tu. Naondoka hewani. George alikata simu hiyo, alirudisha vifaa hivyo mfukoni mwake. Alipogeuka nyuma alikutana na sura ya kijana ambaye alikuwa anamfahamu vizuri sana. Alikuwa ni askari mpelelezi anaitwa Mseko. Mseko alitoa kitambulisho chake na kujitambulisha mbele ya mwandishi huyo. Mseko ambaye alimtazama George kwa dharau, alikuja kumchukua George na kutaka kuondoka naye. Kibali cha wewe kunifuatilia namna hii mpaka muda huu ukajua niko hapa kiko wapi? George akamuuliza Mseko ambaye alitabasamu na kutoa bastola yake kisha akaonesha ishara ya kichwa kwamba aongoze njia. George alicheka kwa sauti kubwa sana. Sasa wewe ni askari au mtekaji? Yaani unanitishia mimi bastola, tena bastola yenyewe hiyo? Ambayo ukipiga risasi moja na ngoja. Rudi kazini kwako wakakufunze kwanza maadili ya kazi, la sivyo una maisha mafupi sana wewe. George alimwambia Mseko ambaye alibaki kwa ameshangaa sana namna jinsi mwandishi alivyokuwa anajiamini sana. Alimwacha hapo Mseko na bastola yake mkononi, alienda kulipia vitu vyake hivyo. Unaitwa nani? George akamuuliza mhudumu mrembo sana ambaye alikuwa anamulika bidhaa moja moja. Naitwa Angela. Mhudumu huyo alijibu kwa kitabasamu. Wow, wewe ni mzuri sana na una jina zuri sana pia. Una jina la mke wangu kipenzi. Nimefurahi kuona kuna Angela mwingine hapa. Hizo bidhaa zote nilizonunua ni za kwako. Nalipia hapa, wote ninazo nyumbani. Hapana, siruhusiwi kupokea chochote kile kutoka kwa mteja. Wai. Ni sheria ya kazi. Nikipokea chochote kutoka kwako, basi nitapoteza kazi. Unatoka kazini saa ngapi? Baada ya nusu saa natoka, maana nilikuwa nimeingia usiku. Sawa, nitakusubiri nje. Nitakupeleka mpaka unapoishi kama utojari. George aliongea na kumwacha Angela yupo kwenye mshangao mkubwa sana. Angela alikuwa ni mzuri kweli kweli nyie. Wanaume wengi walipofika hapo walivutiwa na uzuri wa mabinti waliokuwa wanafanya kazi ndani ya supermarket. George alikuwa na mipango yake kichwani. Alitaka kujua ni akina nani ambao wanamfuatilia mpaka anakosa amani ya kufanya kazi zake. Alitaka kuwachelewesha hapo. Mmoja alishajitokeza na wengine ni lazima watajitokeza tu kadri muda ambavyo utakuwa unazidi kwenda mbele. Akiwa hapo, simu ya Padri Zakaria iliingia kwenye simu yake haraka sana, kaipokea na kuweka sikioni. Padri Zakaria akatanguliza salamu na kujitambulisha kwa rafiki yake huyo wa siku nyingi. Rais ameanza kuwa na mashaka na wewe, hasa kutokana na kile kilichotokea siku kadhaa nyuma. Anadai kwamba yeye alimtoa kwenye mfumo wa waziri wake, lakini habari hiyo ilizidiwa nguvu na habari ya kitabu chako. Sasa ana mashaka kwamba una nguvu kumzidi yeye, jambo ambalo mimi silioni kama lina afya kwa utawala wake. Na kusihi kuwa makini ndugu yangu. Sisi watu wengi bado tunakupenda sana na bado tunataka sana kuyasoma maandishi yako. Najua ataanzia mbali sana na wanaweza hata kutafutia sababu moja ndogo sana, na wakisha kuingiza kwenye mifumo yao basi tayari utakuwa umeshapotea. Mimi nazijua vyema serikali za Afrika. Kwa makini ndugu yangu. Mimi katika hewani, kama mnavyojua hizi simu ni za sekunde 60 pekee. Padri Zakaria alikatika hewani baada ya kufikisha ujumbe huo mzito ambao ulimfanya George kuingiwa na wasiwasi moyoni mwake. Mbele yake alisimama Angela akiwa amependeza na alikuwa ananukia baada ya kubadilisha nguo za kazi. Sasa hivi alikuwa ndani ya mavazi ambayo alikuwa amempendeza sana. Aliinuka George na kuongozana na binti huyo. Mzigo aliweka kwenye gari kisha waliingia kwenye gari watu hao wawili. George aliwasha gari na kuondoka na mrembo huyo. Aliendesha gari huku akiwa anawaza namna gani inawezekana rais akawa anamuonea wivu raia wa kawaida tu kama yeye, tena akiwa hajihusishi kabisa na siasa. Angela aliyekuwa yuko pembeni ya mwanaume huyo aligundua wazi kabisa kwamba mzee huyo alikuwa yuko mbali sana kimawazo.
Alimfikisha nje ya nyumba yake ambayo binti huyo alikuwa anaishi. Bado alikuwa anaishi kwao. Angela alishuka kwenye gari, akashusha mzigo wa vitu ambavyo alikuwa amenunuliwa na mzee huyo. Hapa ni nyumbani kwenu, kwako au kwa mmeo? George alimuuliza Angela huku akiwa anamtizama mlinzi getini ambaye alikuwa akimtizama kwa macho yenye maswali mengi sana. Hapa ni kwa babangu. Kwa nini umeuliza hivyo? Umeolewa? Ah, hapana bwana, hapana hapana. Muda bado. Mimi na Okay. Nina watoto 16. Ila ni mmoja pekee ambaye ni wa kiume. Nadhani wewe anakufaa zaidi. Katika wakati wangu mgumu zaidi maishani mwangu nakutana na ua zuri sana na linanukia sivyo kifani. Na nimeona kwamba linamfaa sana kijana wangu. Siku nyingine nitakapokuwa nimekuja kazini kwako, nitakuja na kijana wangu. Ni imani yangu utavutiwa naye. George aliongea kwa akiwa anawasha gari. Angela alibaki akiwa anamshangaa mwanaume huyo. Kwanza alidhani kwamba yeye mzee huyo ndo kamuelewa, haikuwa hivyo. Pili, idadi ya watoto aliyokuwa nao mzee huyo ni ya kushangaza. Na tatu, mzee huyo aliondoka bila kuomba mawasiliano ya mrembo huyo, jambo ambalo ni nadra sana kutokea kwa sasa hivi. Mwanaume amnunulie mwanamke vitu, ampakie kwenye gari na kumfikisha mpaka kwake kisha aondoke bila kuomba mawasiliano, ilikuwa ni ajabu sana. George aliondoka zake na kumwacha Angela akisindikiza gari hilo kwa macho. Angela aliingia nyumbani. Mlinzi alitamani kuongea kitu kutokana na gari ambayo alikuwa ameiona imemleta mrembo huyo na mwanaume ambaye alikuwa ndani yake. Angela alimkata jicho kali sana kisha aliachia tabasamu. Vipi baba, yupo? Angela kamuuliza mlinzi huyo ambaye aliitikia kwa kutikisa kichwa. Mzee wake Gerard Matias alikuwa hapendi binti yake afanye kazi hiyo aliyokuwa anaifanya. Alikasirishwa sana na mavazi ambayo alikuwa anavaa kazini kwake, hasa zile sketi fupi. Mzee huyo msomi wa sheria alimwambia mara nyingi binti yake kwamba anamdhalilisha sana. Angela kutaka kuacha kazi hiyo na alikuwa anaifanya kwa moyo wake wote. Shikamoo baba. Nisingejikoza hapa usingenisalimia eh. Bab. Fanya uje hapa. Nataka kuweka oda ya kitabu mapema sana. Sitaki hizo shikamoo zako mpaka nikuombe. Baba Steven, na mimi niwekee oda eh. Ukichukua kitabu kimoja mimi napata kitabu mimi muda wote unakuwa nacho wewe. Sauti ya mama ilisikika kutoka jikoni alikokuwa anapika pika huko. Angela alienda kuweka ndani vitu alivyokuwa amenunuliwa na mwandishi George Peter Mazinge, kisha akarudi na kukabidhiwa simu ya baba yake. Mzee huyo ambaye alikuwa ana akaunti yake rasmi kabisa kwenye mtandao wa kuuza vitabu vya mwandishi George Peter Mazinge unaoitwa Wajana, aliingia hapo na kutizama tangazo la ujio wa kitabu kipya baada ya siku 5. Sasa baba, nataka kuweka oda ya vitabu viwili. Kitabu kimoja kinauzwa shilingi 40,000, mbona ni pesa nyingi sana? Angela kauliza huku akijaribu kupekua kuona kama anaweza kuona jalada la kitabu hicho ambacho tayari idadi ya watu 400,000 walishaweka oda. Baba yake aliposikia alichokiongea binti yake alivua miwani ili kumsikiliza vizuri alichosema mwanae. Umesemaje wewe? Alafu baba, mnanunua vipi kitabu bila hata kuliona jalada lake? Mnaamini vipi kama kitakuwa ni kizuri? Je, akitoa hivi Masivu, huyo mtoto wakati una mimba yake ulikuwa unakula udongo wa wapi? Mbona ana akili za namna hii? Kichwa kimejaa matope hiki. Weka oda hapo tusije tukakosa nakala sisi. Wewe unamjua George wewe? Huyo anaandika toka babako alikuwa anamfukuzia mamako pale chuo kikuu pale. Mashairi yote ya kumpata mamako niliyapata kwenye vitabu vyake mimi. Namna ya kuishi na watu. Vitu vya kuepuka. Mtu kwenye vitabu anafundisha mpaka namna matapeli wanavyotapeli watu. George huyo kaandika kitabu kinaitwa Rambo ya Misumari. Jarada ni mfuko wa rambo, misumari imechomwa namna hii. Humo ndani akaweka kila aina ya wizi na namna jinsi wanavyoiba na kupanga mipango. Wezi na matapeli walikufa njaa nchini nakwambia. Watu wakawa waibii kizembe. Mwizi akitaka kuiba mpaka awe na chuma, maana mbinu zilienda mpaka kwa walinzi shirikishi wakanasa vibaka kibao yani. Mimi nitakueleza mangapi kuhusu George? Nishasoma vitabu vyake zaidi ya 200 na bado natamani kumsoma zaidi na zaidi. Weka oda hapo, acha kuzubaa kwenye simu yangu wewe. Mzee huyo aliongea mpaka mate alimtoka. Binti yake Angela macho yake alikuwa ameganda kwenye simu asiamini alichokuwa anakiona. Picha ya mwandishi George Peter Mazinge aliona hapo na moyo wake ulishtuka sana. Huyu ndiye huyo mwandishi unayemsifia? Angela kauliza huku mikono yake ikitetemeka kwa kushindwa hata kuamini kumbe aliletwa nyumbani hapo na moja kati ya watu wakubwa sana nchini mwao. Ndio huyo huyo. Kuna nini kwani, mbona kama unatetemeka?
Huyu baba amenileta leo mpaka mlangoni hapo getini hapo, kaniambia kwamba ana kijana wake anataka amlete hapa nyumbani ili anioe. Angela aliongea hivyo na mamake aliyekuwa amebeba hotpot iliyokuwa liko na ugali ndani yake aliangusha. Babake akamtazama kwa macho yenye maswali mengi sana. Mamake aliomba binti huyo arudie tena alichokuwa amekiongea. Angela akaeleza namna jinsi ilivyokuwa, lakini kati yao wazazi wake wote wawili hawakumwamini hata kidogo. Walihisi anawadanganya na pengine alikuwa amemfananisha sio mtu huyo. Duniani watu wawili wawili. George kwa wakati kama huu atakuwa ameshajichimbia kwenye nchi yoyote barani Ulaya, anachapa nakala za kutosha. Akifika hapa nchini watu tugombanie tu. Huyo uliyekutana naye wewe sio na wala hawezi kabisa kuwa ya kwanza ile. Mzee Gerard Matias alikatishwa na sauti ya mtu aliyekuwa amegonga mlango wake kwa nguvu sana. Mama aliokota hotpot kwa limeanguka chini na kurudi nalo jikoni. Angela alikaa kwenye sofa na kungoja kuona ni nani ambaye alikuwa anagonga mlango kwa nguvu namna hiyo. Aliingia kijana mmoja mrefu mweusi na mwenye mwili mpana sana, licha ya kuwa alitabasamu lakini hakuweza kabisa kuficha namna sura yake ilikuwa na sura ya kazi. Ah, kumbe ni wewe kijana wangu. Karibu sana. Mzee Gerard Matias alimkaribisha kijana huyo. Hakuwa mwingine, alikuwa ni askari mpelelezi maarufu kwa jina la Mseko. Angela alipoiona sura ya mtu huyo alikumbuka muda sio mrefu alimuona mtu huyo pale kazini kwake. Aliingia kimya kimya na kutoka kimya kimya. Alimtazama kwa wasiwasi huku mapigo yake ya moyo yakiwa yanabadilika taratibu. Naam, ni mimi mzee wangu. Nimekuja, naomba tuongee nje kwa ufupi kidogo. Mseko aliongea huku akiwa anafungua mlango na kutoka nje. Mzee huyo alinyanyuka akavaa miwani yake na kutoka nje. Walisogea pembeni kidogo eneo ambalo lilikuwa na wake kama wakiongea basi hata sikia mtu yote yule. Mwanao ameonekanika akiwa na mwandishi George Peter Mazinge. Amemleta mpaka hapa. Kwa anavyojua leo lazima itakuwa ni mara ya kwanza kwa watu wawili kukutana. Hivyo naomba mwambie binti yako akae mbali kabisa na yule mtu kwa sababu za kiusalama. Msisitize sana. Kama ana mawasiliano naye basi aache mara moja kwa sababu haitakuwa nzuri kwa upande wake. Mna hakika mwanaume mliyemuona mliona naye ni huyo mtu ambaye au mmemfananisha tu? Ni yeye, na binti yako lazima atakuwa ameniona mimi nilipokuwa nimeenda sehemu anapofanyia kazi. Sawa, haitakuwa mbaya kama utaniambia kwa nini unasema sio nzuri kwa sababu za kiusalama. Vipi George, ana shida yote ile na vyombo vya usalama? Imekuwaje mpaka mnamfuatilia kiasi hicho? Sio vizuri kama nitakwambia sasa hivi. Tusubiri kidogo mambo yatakapokuwa yameeleweka nitakwambia. Nisikilize Mseko. Wewe ni mwanangu. Na mimi kwenye hichi kifua changu hiki na siri zako nyingi mno kwenye kazi yako, sawa? Unahofia nini? Hebu niambie kwa nini mnafuatilia George. Yes, najua mzee wangu, na mimi nakuheshimu sana kwa sasa hivi. Wacha nichague tu kuiheshimu mamlaka ninayofanya kazi chini yake. Kila kitu kitakapokuwa kinaeleweka basi nitakuja hapo kukuambia kwa nini. Kwa sasa hivi msitize binti yako akae mbali kabisa sana na mtu huyo. Mseko aliondoka na kumwacha mzee huyo akiwa anamsindikiza kwa macho. Aliishia maneno ya kusema. Aligeuka alipokuwa nyumba yake akamwona binti yake dirishani alikuwa anawachungulia yeye na pamoja na mamake. Mzee akarudi ndani akiwa na sura serious sana. Angela mamake walikuwa wamekaa kimya mzee huyo alipokuwa ameingia ndani, ila macho yao yalionyesha sana kutaka kujua nini ambacho aliambiwa na mtu yule. Wewe mwandishi alikuachia namba zake za mawasiliano binafsi? Baada baba akamuuliza binti yake akinyosha mkono kuomba simu yake ambayo bado ilikuwa iko mkononi mwa Angela. Hapana, ila niambia kwamba atakuja tena dukani pamoja na kijana wake. Sawa, kuanzia leo utatakiwa kwenda kazini kila siku, tena uwe unawahi sana ili usije ukapishana na hiyo bahati. Na hiyo bahati yako huyo kijana akupende na wewe uvutiwe naye. Moyoni mwangu nitafurahi sana kama kijana je atakuwa na wewe. Nitakuwa na ukaribu na mtu ambaye nimetamani kwa miaka japo kukaa naye tu meza moja na kunywa chai. Zingatia sana kuwahi kwenda kazini na kuchelewa kutoka. Hilo jambo lisikupite kushoto. Mzee Gerard Matias aliongea hivyo huku akitoka nje. Simu yake ilikuwa sikioni na funguo za gari lake zilikuwa ziko mkononi. Alipunga mkono mlinzi afungue geti huku yeye akiwa anafungua mlango wa gari. Aliingia na kuwasha gari hiyo. Dakika 5 mbele alikuwa yuko ndani ya barabara huku akielekea anakopajua yeye. Taarifa alizoleta Mseko zilimtoa nyumbani siku hiyo ya mapumziko. Ndani ya ofisi ya Profesa Musa, simu ya mezani ilikuwa inaita. Mwenye ofisi alikuwa yuko nje akiwa ametoka kwenda kuonana na mgeni wake muhimu sana. George alikuwa amefika eneo hilo la maktaba. Askari wanaolinda eneo hilo walikuwa ni wa kwanza kumzunguka ili kuzuia wasomaji wengi ambao walikuwa wanataka saini ya mwandishi huyo kwenye vitabu vyao. Walimuongoza njia huku George akiwa anatoa ahadi ya kwamba baada ya dakika kadhaa atarudi eneo hilo kwa ajili ya kuweza kusaini vitabu vyao. Karibu sana ndugu yangu.
Nyakati zimepita toka tulipokuwa tumeonana mara ya mwisho. Profesa Musa alimwambia George huku akinyosha mkono kumpa salamu na karibu kwenye ofisi zake. Asante sana. Kikubwa mimi na wewe bado tupo hai, basi Mungu ni mwema. Hiyo ndio ishara ya kwamba wewe ni George. Kwenye salamu siposema Mungu ni mwema, basi najua kabisa huyo sio yeye. Sawa, naomba basi tuingie faragha kidogo kwa ajili ya kuteta jambo. Nimekuja na vuguvugu moyoni, nataka uweze kunisaidia kulituliza. Usiwe na wasiwasi ndugu yangu. Wewe Tumaini, hebu tuletee kahawa ofisini kwangu pale. Waliongozana huku wakiwa wanaongea mambo ya hapa na pale. Maktaba ni moja kati ya maeneo yaliyokuwa kimya sana. Sauti ya mkurugenzi huyo ilisikika kwa nguvu na mwangwi wake. Jambo liloleta hapa nadhani kabisa utakuwa unalifahamu. Siku kadhaa nyuma mke wangu alifika hapa na akahitaji kitabu ambacho nilikwambia usimpe mtu yote yule. Vipi ulimpatia? George akauliza swali hilo kimtego kabisa ili tu kuona Profesa Musa atajibu nini. Sikumpatia kitabu. Siwezi kutoa kile kitabu kiende kwenye mikono ya watu wengine kwa sababu ulinieleza ni hatari mno. Oh, unasema kweli? Yes, sikumpa kitabu. Alilazimisha sana hivyo nikampatia kitabu ambacho sicho. Kutokana na kutoamini sana watu ambao wanaonizunguka, basi niliamua kutengeneza nakala fake. Iwapo mtu angezitaka kwa nguvu basi angeondoka na nakala fake. Serious? Ndi. Alitaka kujibu, simu yake ya mezani ilianza kuita. Walitazamana na George, kisha akanyosha kidole kimoja kuonesha kwamba aongee japo kidogo tu. Aliweka koo lake sawa, kisha akapokea simu hiyo. Yes, habari Kazadi. Kuna taarifa ya ujio wa mtu hatari sana hapa nchini kwetu. Sauti ya Kazadi ilisikika upande wa pili wa simu. Profesa Musa alijikoza kuweka koo sawa, ikiwa kama ishara kwa mtu aliyekuwa anaongea naye upande wa pili asiendelee kuongea. Kwenye mkono wa kushoto wa George alikuwa ameshika kifaa kinachonasa sauti kwa kiwango cha juu sana, na sauti hizo zilirekodiwa kwenye simu yake moja kwa moja. Anaingia lini huyo mtu? Profesa Musa aliongea kwa sauti kubwa ambayo ilimshtua George, ambaye alijifanya kama vile hayupo hapo kwa mawazo, lakini alikuwa akifuatilia kila kitu kwa umakini mkubwa sana. Haijulikani ataingia lini, ila inasemekana kwamba ataingia kuanzia sasa tunavyoongea hapa. Sawa, fuatilia kwa karibu halafu utanipa taarifa kamili. Sawa kiongozi. Haya, kwa makini na majukumu yako hapo nyumbani. Simu ilikatwa, kisha Profesa Musa alitikisa kichwa kuonesha kusikitishwa sana hicho ambacho alichokuwa anakisikia kwenye simu. Vipi? Kuna taarifa mbaya? George akauliza huku akirudisha kifaa chake kwenye mfuko wa suruali. Profesa Musa akaendelea kutikisa kichwa. Vijana wetu hawa ambao wanakimbia kijijini kuja mjini. Hapa kijana wangu wa kazi pale nyumbani ananiambia kwamba mtoto wa kwanza wa dadangu anaitwa Khadija ametoroka nyumbani na amedai kwamba anakuja kwangu huko. Kijijini namtafuta sana lakini hajampata sehemu yote ile. Vijana sijui waga wanadanganywa vipi yani. Unajua ujana unafuatana na utoto pamoja na uzee. Katika jambo moja tu. Na jambo hilo inakuwa ni mambo mengi sana na kuwa yako ndani ya uwezo wako. Ukiwa mdogo unakuwa unasikia na kuona vitu vingi ambavyo viko nje ya uwezo wako. Sawa kabisa na uzee. Mengi yanakuwa yako nje ya uwezo wako. Ila kwenye ujana sasa ni kama stage ya kufanya kila kitu yani. Mengi yanakuwa yako ndani ya uwezo wako. Hivyo haishangazi kuona kijana anaona kuondoka nyumbani kuja huku kwa mjomba wake ni jambo ambalo lipo tu kwenye uwezo wake yeye. Nikabidhi hicho kitabu, nataka kuondoka nacho. Hili eneo sio salama tena kwa kutunza siri za watu. George alimalizia kuongea na kumshtua sana Profesa Musa. Alikitaka kitabu chake aondoke nacho. Hichi kitabu likileta hapa kikiwa kama hazina ya nchi. Mbona unapokonya tena? Sikupokonyi, ila nataka kiende sehemu sahihi zaidi. Nisikilize ndugu yangu. Ukifanya hivyo utakuwa umekosea sana. Kiache hapa. Baada ya miaka mingi kitabu kinaweza kuwekwa kwenye orodha ya vitabu vya dhahabu. Ukiondoka nacho itapendeza. Profesa Musa aliongea kwa akiwa anamtizama usoni George ambaye aliishia kutabasamu tu. George alikubaliana naye, ila yote ilikuwa ni nia kuendelea kumkopesha tu imani mzee huyo na kuona kama anaweza kumgundua taratibu kuwa ni miongoni mwa watu waliocheza mchezo mchafu wa kuiba kile kitabu. Baada ya siku nitazindua kitabu. Kinaweza kuwa kitabu ambacho kitakachonigombanisha na serikali yangu au jeshi la polisi, ila sitajali. Nataka baada ya watu kusoma wajue ukweli ulio nyuma ya pazia. Nadhani nchi itachangamka sana baada ya watu kusoma kitabu hicho. Da, umejitoa mwanga. Umeamua kuvaa mabomu ndugu yangu? Yes, vijana mjini wanaita kujilipua. Ila umefanya siri kubwa sana juu ya kitabu hicho. Sijaona kuvuja kwa jalada wala jina la kitabu. Kwenye hilo umejitahidi sana ese. Vijana wako wapo makini sana na kazi. Atuzungumza wakati mwingine, ngoja basi niwahi mahari. Sawa. Lakini anaendeleaje mkeo? Niliambiwa kwamba alipata ajali.
Profesa Musa aliuliza na kumshtua George Peter Mazinge ambaye aligeuka akiwa ametabasamu ili kuweza kuficha mshtuko wake. Hakuna ajali yoyote aliyokuwa ameipata. Ile gari alikuwa anatumia kuja nayo hapa ilipata ajali usiku wa kuamkia juzi. Yeye yupo nyumbani anaendelea vizuri tu kabisa, na majira haya lazima atakuwa ameshaandaa ugali tayari. Ananijulia sana yule mwanamke kwenye mapishi yake. George aliongea na kucheka kwa sauti kubwa sana. Profesa Musa alitabasamu, lakini sio ile tabasamu kutoka moyoni. Hapa sana yeye alikuwa ameingiwa na wasiwasi, maana alijua wazi kabisa mke wa mwandishi huyo yupo tabani kitandani, lakini mwenye mke alificha. Ni kusema hataki watu wajue ama ni nini? Huyu mtu anaonekana kwamba ana siri sana huyu. Ana kifua kikubwa. Ameondoka lakini anajua fika kabisa kwamba atakuwa ana jambo lake jingine. Halafu hichi kitabu anachotoa kitakuwa kinahusu jambo gani mpaka aniambie kwamba kitamgombanisha na serikali au na jeshi la polisi? Inawezekana rahisi kukosea kabisa kuwa na mashaka na huyu mtu. Haonekani kuwa kawaida. Kuna kitu ambacho kimembadilisha sana George. Nahitaji kujua na mimi nisikae kizembe hapa. Profesa Musa alinyanyua simu yake na kupiga namba maalum. Simu ilipokelewa na upande wa pili wa simu ulikuwa kimya. Vipi, ulishafika hapa nchini? Ndio nimefika. Na kazi ya kumtafuta yule panya ilishaanza mapema sana. Tupo kwenye hatua za mwisho kabisa za kutengeneza mtego ambao atanasa baada ya siku mbili. Nadhani atakuwa mikononi mwetu. Achana huyo mtoto. Nataka nikupe kazi kubwa zaidi. Kazi ambayo kikamisha itakusogeza mahali kutoka hapo ulipo. Na kusikiliza kiongozi. Kuna mwandishi anaitwa George Peter Mazinge. Mtengenezeni mtego. Akiweza kunasa kwenye huo mtego basi mpeni mateso ya kutosha mpaka ataje ni kazi gani ambayo anafanya nyuma ya uandishi wa vitabu. Taarifa zote za mtu huyo utatumiwa na Caesar. Wewe unachotakiwa kufanya wewe na timu yako ni kumkamata katika mazingira ambayo haitaleta taswira mbaya kwenye jamii. Ila mtakapopata nafasi basi msiipoteze, kwa sababu sio rahisi kuipata tena nafasi hiyo. Sawa, nasubiri hizo taarifa nianze kazi. Mimi na timu yangu tupo tayari. Kama kuna lolote ambalo litakalotokea kwenye hiyo kazi niliyokupa, sheria ni ile ile. Waambie vijana wasifanye uzembe. Naingia sehemu kumpa maagizo Caesar. Atakupatia hizo taarifa na baada ya hapo anza kazi mara moja. Profesa Musa aliongea kujiamini na mwisho alikata simu na kurudisha mezani. Alivuta koti lake lilikuwa linaning'inia kwenye enga, kisha alitoka kwa mwendo haraka sana. Alikuwa anaenda kwenye kile chumba cha siri ndani ya maktaba hiyo kwa ajili ya kuweza kuwasiliana na kijana wake aliyekuwa anaitwa Caesar. Wasiwasi juu ya ni nani George Peter Mazinge nyuma ya jina lake kubwa la uandishi wa riwaya unaanza kuenea. Umetoka kwa rais na sasa hivi umekuja kwa kiongozi wa kundi hatari sana la kimafia, Profesa Musa. Hajataka kumvutia pumzi zaidi, anataka mwandishi akamatwe na apewe mateso mpaka ataje ni nani nyuma ya kalamu yake. Upande wa George kabakisha siku 4 kwenda kutoa kitabu chake. Je, atafanikiwa kutoa kitabu hicho au mamba hawa wawili watamtafuna kabla hajafikia siku? Naelewa eh? Endelea kubaki na mimi. Hii ni sehemu ya 6 ya simulizi tamu Nihukumiwe Tena. Profesa Musa alifungua mlango na kuingia kwenye lifti ambayo ilimpeleka chini ya jengo hilo la zamani sana lilokuwa limejengwa na wakoloni wa Uingereza. Aliingia kwenye lifti hiyo ikamshusha mpaka chini kilipo kile chumba. Aliacha kadi yake kwenye mashine ya kufungulia mlango huo ili kumzuia mtu yeyote atakayekuwa anataka kuingia huko basi kwa kuvizia ashindwe. Alifungua mlango na kuingia kwenye chumba kinachohifadhi vitabu vya dhahabu, vitabu ambavyo vimewahi kuwa na mchango mkubwa sana kwenye jamii. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuwasha taa ndani ya chumba hicho, maana kiza kilikuwa ni totoro. Alishusha pumzi baada ya kujiridhisha kwamba kila kitu kipo mara pake. Alisogea ilipokuwa kabati dogo zaidi kwenye chumba hicho. Aliingiza namba za siri na kabati hilo likafunguka lenyewe. Humo alihifadhi laptop yake, alichukua na kuweka juu ya kabati hilo. Alivuta kiti na kukaa, aliwasha na kuchomeka earphones. Ilikuwa ni ishara kwamba alikuwa anataka kufanya mawasiliano na mtu. Caesar ndio jina lilikuwa kwenye kioo kukiwa na picha ya nyani. Pia wakati profesa huyo akiwa anapiga simu ya mtandao, simu ilipokelewa na sasa walikuwa wako ana kwa ana. Habari yako? Profesa Musa akamsalimia kijana huyo ambaye aliitikia. Taarifa za mwandishi George Peter Mazinge unazo? Sijafanikiwa kupata chochote kile cha siri zaidi ya yale tu ambayo kila mtu anayajua. What? Yes, ni kama jamaa ameweka ulinzi mkali sana kwenye taarifa zake. Imeshindikana kumpata mtu ambaye anazifahamu taarifa zake. Acha masiara. Nipo hapo kuongea nawe kwa taarifa nataka vijana wangu wazitumie. Sina nilichokipata boss. Nimejaribu juu chini lakini juhudi zangu zote zimegonga mwamba. Shit.
Profesa Musa alipiga ngumi kwa nguvu kwenye kabati hilo la chuma. Alipata maumivu makali kwenye mkono wake. Sawa, fuatilia ratiba yake kisha mpele kijana, mimi nitajua nini nifanye. Sawa, taarifa nilizonazo ni kwamba leo usiku ana mkutano wa siri na wafanyakazi wake ndani ya makao makuu ya Wajana Publishers. Mkutano utaanza saa 6 usiku mpaka saa 9 usiku. Pia anatarajia kuachia kitabu kabla ya tarehe rasmi aliyokuwa ameitaja ili kuweza kuwachanganya watu. Ah, huyu mtu huyu. Sawa, mpe taarifa hizo kijana. Sawa. Pia tafuta nyingine zaidi na kulipa pesa nyingi sana na unaishi maisha mazuri. Usikae kizembe, fanya kazi kubwa za kunifurahisha. Sawa kiongozi. Simu mtandao ilikatwa. Profesa Musa alibaki kimya kwa muda. Alipata wazo ni wapi aelekee kwa sasa hivi. Kichwani mwake alitamani kujua George ni nani mpaka awe na ujasiri wa kutaka kutoa kitabu ambacho anajua kabisa kina utata. Alitoka haraka haraka mpaka nje kabisa, aliingia ndani ya gari yake na kuondoka eneo hilo la maktaba ya taifa. Upande mwingine wa simulizi. Please, msimuue mwanaume licha ya ubaya wake wote, ila mimi nampenda sana. Nampenda kuliko ninavyoyapenda maisha yangu mimi. Sisi tunaweza kumwacha hai, ila True Color hawawezi kabisa. Watamua ndani ya masaa 24 tu kabla tutakapo tumemwachia. Fanyeni siri basi, japo kwa siku mbili tu, mwadanganye kwamba yupo na nyie. Nikabidhini mimi huyo mwanaume, niondoke naye kwenda mbali kabisa na nchi yetu. Watagundua tu hakuna namna ndugu wanaweza kutoka hapa na wao wasijue. Nisaidieni tafadhali, sipo tayari kabisa kuona mwanaume huyu anakufa. Mtakuwa mmenikatili sana. Nyinyi ndugu zangu, naamini kwamba mnaweza kabisa kunifanyia hisani mimi ndugu yenu. Mwanaume aliyekuwa anatetewa hapo alikuwa anaitwa Prosper. Alikuwa mikononi mwa kikosi cha wadunguaji hatari cha wadunguaji wenye aibu, Tanzigali Shai Sniper TSS. Mwanaume huyo alikuwa na kosa la kumuua kwa sumu moja kati ya wadunguaji hatari kwenye kikosi hicho aliyeitwa Kerry. Mwanamke huyo raia wa nchi ya Ujerumani alijikuta amezama kwenye penzi la mwanaume huyo, lakini mwisho jamaa alimuua kwa sumu kali aliyokuwa imewekwa kwenye shuka. Ndani ya kikosi hicho hicho kulikuwa kuna mdunguaji mwingine aliyekuwa anaitwa Nicole. Huyu pia alimpenda sana Prosper na ndiye huyo ambaye alikuwa anawaomba wenzake wampatie mwanaume huyo atoroke naye. Waliomkamata Prosper na kumleta hapo walikuwa ni kikundi cha True Color. Walitaka mwanaume huyo asitoke ndani ya kambi hiyo akiwa mzima, atoke mwili wake pekee. Nicole alikuwa anataka kumsaidia Prosper kwa kuwa alikuwa anampenda sana. Mapenzi namna alivyokuwa na nguvu ya kushawishi moyo wa mtu kuona jambo lipo sawa hata pale ambapo mambo hayapo sawa. Mtu ambaye alimuua moja kati ya makomando wenzake ndio huyo ambaye yeye alikuwa anataka kumsaidia. Alitaka mwanaume huyo atoroke naye akaishi naye mbali sana. Sawa, sisi tumekubali, ila sasa ana chipo kwenye gani chake. Kamanda wa kikosi hicho alimwambia Nicole ambaye alikuwa anawaza kwa muda, kisha akatoka, na aliporudi alikuwa na panga lenye makali mikononi mwake. What? Nitamkata viganja vyake vitu viwili ili kuhakikisha kwamba kama walikuwa wameweka huku na huku, basi mimi nakata kabisa mawasiliano nao. Ila nataka kuambia ukweli, hao watu hawezi kabisa kukuacha wewe na huyo mwanaume hata mkaweza kutimiza masaa mawili nje ya eneo hili. Mimi naweza, na nikifanikiwa kutoka hapa nikaingia nchini Tanzania, basi hawatakuwa na uwezo wa kuweza kunigusa kivyovyote vile. Kule hawaingii kule. Ubishi hautakusaidia chochote kile. Kamanda alimtupia ufunguo za chumba alichokuwa amefungiwa mwanaume huyo, na Nicole alichokifanya ni kuziokota hizo funguo haraka haraka kwenye chumba hicho. Alienda kuongea na Prosper. Mwanaume huyo alikuwa ni wa kwanza kukataa kitu kama hicho. Hapana, sitaweza kufanya hivyo. Na hata kama milango yote ingeachwa wazi, basi mimi nisingetoka na kukimbia. Na wajua True Color sio watu wa kufungua sana vinywa vyao, ila ni watu ambao wanafanya vitendo vyenye kutoa sauti kubwa inayoweza kufika mbali sana. Usipoteze imani yako kwa kikosi chako kwa sababu ya mimi. Mimi najua kwa nini nimefanya hayo mauaji, na sikujua kama kutakuwa na watu wenye nguvu wa kuweza kunikamata. Hebu tusubiri tuone nini ambacho watanifanya hiyo next week. Akimaanisha kwamba wiki ijayo. Prosper alikataa msaada wa Nicole. Alijua hata kama watajaribu kukimbia bado angekamatwa tu na hao True Color. Nicole alijaribu kumbembeleza sana lakini alishindikana kabisa. Usiku Nicole alilia sana, alilia mno kumkosa mwanaume aliyekuwa anampenda kwa dhati. Wiki moja mbele akiwa yupo kwenye uwanja wa mazoezi, aliambiwa kwamba True Color wamekuja kumchukua mwanaume huyo na walikuwa wanaenda kutekeleza mauaji yake. Nicole alitoka hima hima kutaka kwenda kuonana na kiongozi wa kundi hilo ambaye alikuja hapo akiongozana na vijana wake wawili pekee. Nicole Alizuiwa kutoka nje ya jengo hilo kubwa la mazoezi. Aliambiwa kwamba anatakiwa kusubiri mpaka watu hao watakapokuwa wameondoka. Alileta shida mlangoni hapo, alianza kutembeza kichapo kwa walinzi ambao walikuwa wanamzuia kuingia ndani. Nicole sio kwamba alikuwa na shabaha kali sana, pia alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupigana. Askari sita ambao walikuwa wakimzuia asitoke humo ndani walikipata cha moto. Alikuwa akiwapiga sehemu ambazo aliweza kuwazimisha mmoja baada ya mwingine. Aliingiza namba kwenye mlango ambao ulimwezesha kuweza kutoka kwenye korido refu sana la jengo hilo la kisasa sana. Alichomoa kisu kichwa kwenye buti lake la kazi, alikikamata vizuri sana. Mbele yake walitokea askari wapatao 14 wakiwa na ngao, ishara ya kutaka kumzuia Nicole asitoke nje ya jengo hilo. Walikuwa na virungu mikononi na waliamini kabisa wanaweza kumzuia mwanamke huyo. Nicole aliwajia kwa kasi ya ajabu sana, akadunda kwenye sakafu hiyo, kisha akatembea ukutani hatua mbili, akazunguka kwa kasi kubwa kwelikweli mpaka alipokanyaga chini. Alipotua tayari alikuwa ni miongoni mwa askari hao hao ambao walikuwa wamegeuka kwa kasi kwelikweli. Alikimbia kwenye mlango akawafungia watu hao, na sasa alitokea nje ya jengo hilo kwa jitihada kubwa zake mwenyewe. Alikimbia akatembea kwenye veranda ndefu sana ambayo ilikuwa inampeleka katika mlango mkuu wa jengo hilo kubwa zaidi hapo kambini. Alipogusa mlango ulifunguka kwa kasi ya ajabu sana, ukambamiza kifuani na kumtupa mbali tena, alidondoka vibaya sana. Nicole damu ilikuwa inamchemka. Alibinga mara mbili na mara tatu, aliweka breki kwa mguu kisha akanyanyua na kukaa sawa. Mbele yake alisimama mwanaume mwenye umbo la wastani tu. Ndiye mtu aliyepiga teke mlango huo na kumkumba namna hiyo binti huyo. Hey, nyie ndio mnaitwa Trukala? Please, nipo tayari kabisa kuwapa chochote kile ila msimuue mwanaume. Nicole aliongea lakini kifua kilimsaliti. Alianza kukohoa damu, kitendo ambacho kilikuwa ni ishara mbaya kabisa kwenye kifua chake. No, naomba. Kuongea alitamani sana na kifua kilimbana mno. Kijana huyo ambaye hudi aliyokuwa amevaa ilimfunika na kumficha sura yake alicheka kicheko cha sauti ndogo sana. Aligeuka na kutaka kuondoka, Nicole akamgusa begani. Jamaa alivuta mguu kisha akaupeleka kwa kasi akitaka kumkanyaga kwa nguvu binti huyo. Nicole aliona hiyo kwa ushapu wa macho yake, alikwepesha mguu. Ngumi yenye kasi ilikuwa inakuja usawa jicho lake, akarudi nyuma mpaka akawa usawa kiuno chake. Alizunguka akakaa sawa. Alipanga mikono yake. Hey, stop. Tuondoke, wakati ndo huu. Sauti ya mwanaume mmoja ikatoa amri kumwambia kijana huyo ambaye alikuwa ameachana na Nicole na kuondoka na mzee huyo. Nicole aliingia ndani na kukuta ni tayari Prosper alishakata roho. Alitoka kwa kasi nje na kwenda kuzuia watu wale watatu. Akiwa na hasira kali sana alitaka kupigana na watu hao. Siku hiyo alipiga kipigo kibaya sana. Watu walitaka kupigana nao hawakuwa daraja lake hata kidogo, sio level yake. Walikuwa watu daraja la juu sana kwenye madaraja ya upiganaji. Nicole alipigwa sana, kipigo kikali mpaka alipoteza fahamu. Ndani ya siku moja alimpoteza mwanaume aliyempenda na pia alipoteza fahamu pia. Baada ya miaka 4 kupita toka siku hiyo ambayo Nicole alipigwa sana, leo alikuwa ndani ya ndege akirudi nchini Tanzania. Nicole aliamua kuwaendea safari kundi la True Color na sasa hivi alikuwa anakuja tena nchini Tanzania kwa ajili ya kuanzisha vita mpya dhidi ya kundi hilo ambalo kwa siri sana liliongozwa na mwandishi George Peter Azinge. Unaona bana. Turudi makao makuu ya MIO, yani Military Intelligence Zero. Kiza kikiwa kinakaribia kufunika anga la nchi ya Tanzania, msafara wa magari 6 ulikuwa getini mwa lango kuu la kuingia ndani ya kambi maalum ya MIO. Kambi ya kisasa zaidi ilikuwa imejengwa kwa majengo kadhaa hivi kwa juu, lakini kwa eneo kubwa lilikuwa lazima ushuke chini ukakutana na eneo ambalo kila kitu kilifanyika huko. Msafara huo ulikuwa ni wa mkuu wa majeshi CDF Philip Simon Magego. Kutembelewa kambini hapo na kiongozi huyo kwa juu zaidi kwenye ngazi ya kijeshi kulikuwa ni ishara kuwa taarifa zilizokuwa zinakuja hazikuwa nzuri. Makomando wa MIO walijipanga na kupiga saluti kwa CDF Magego. Kama ilivyo kawaida, kiongozi huyo aliachia tabasamu pana huku akiingia ndani akiongozana na BJ Brigadier General Theobald Kigo. Waliingia ofisini makamanda hao wawili. Walinzi wote walikuwa wako nje na kuacha wakuu hao wawili wafanye mazungumzo yao. Miaka kadhaa nyuma kuna wenzenu kama nyie walikalia vitu vizuri, wakashibisha matumbo yao kwa mishahara mikubwa kutoka jeshini, lakini mwisho Walitimuliwa kwa sababu ya uzembe. Hivyo mwandishi anayemnyima usingizi mkuu wa nchi ni nani? Ilikuwa ni swali kutoka kwa mkuu wa majeshi kwenda kwa BJ Theobald Kigo. Swali ambalo hakutarajia kabisa kuulizwa katika mfumo huo. Hebu nipe jibu, huyu mtu ni nani haswa? Ni mpaka mkuu wa nchi ananipigia simu mimi naongea naye akiwa anaonekana kuchanganyikiwa kwa sababu tu ya mtu ambaye hana hata mbele wala nyuma. George Peter Mazinge, mwandishi mkongwe wa riwaya, anamiliki kampuni ya uchapaji wa vitabu unaitwa Wajana Publishers. Ni mmoja kati ya mabilionea ndani ya nchi yetu na ni mtu ambaye anasaidia sana jamii. Hajihusishi kabisa na mambo ya kisiasa. Muda wake mwingi amewekeza kwenye kulijenga taifa bora la kesho. Anawafundisha bure vijana mbinu bora za kuweza kukimbia umaskini, namna nzuri ya kuweza kutumia vipato wanavyokuwa wamevipata na sio kwenda kuvipoteza tu kwenye kucheza kamari na kutumia kwenye anasa. Mimi ni mtu mzima, ila ni moja kati ya wanufaika wa madarasa yake ambaye amekuwa akifungua nchi nzima. George hana shida na mtu. Nashangaa kiongozi kwa nini anakuwa na wasiwasi naye. Inanifikirisha sana hiyo. Mpaka hapo hujaona wapi ambapo panamtia wasiwasi kiongozi? Mimi kwa kuelewa kwangu nimeshindwa kabisa kupaona. Hivi kwa mfano wewe una familia yako, si ndio? Watoto wako umeshindwa kuwapa msingi bora wa kesho yao, si ndio? Akatokea mtu alikotoka, akaja nyumbani kwako, akaanza kuwafundisha watoto wako nidhamu ya maisha. Kuanzia namna nzuri ya kuweza kuvaa mpaka namna nzuri ya kuweza kuongea na watu wa rika mbalimbali. Wewe baba mwenye nyumba utamtazama tu namna jinsi ambavyo anavyowabadilisha watoto wako. Anaanza kuwapa mitaji na namna nzuri ya kuweza kuitumia. Kesho watoto wako wanaanza kumheshimu sana yule mtu kuliko wewe. Wewe unajisikiaje? Kama ikitokea kwangu mimi ningefurahi sana. Moja ya mafundisho ya George, anawafundisha watu kutazamana kwa macho ya kukubaliana na sio kuchukiana. Hilo ni somo muhimu sana, kwa sababu linasaidia wewe kuweza kuyaona mema sehemu ambayo ungeona mabaya pekee kama usingetazama kwa jicho la kukubaliana. Wewe ni mwanaume, kwenye maisha yako huna mbele wala nyuma. Kijana wako wa kiume umeshindwa kumsomesha, umeshindwa kumpa mtaji akafanya biashara, na bahati mbaya sasa hata nidhamu ya maisha pia kuweza kumpatia. Leo hii anatokea mwanaume mwenzako akamrejesha kijana wako kwenye njia. Achana na kumpa maisha, ile tu anavyowapa vijana nidhamu ya maisha inatosha sana. Leo hii ukapata mtoto wa kiume, unapambana sana mpaka awe mwanaume. Ukimwacha kidogo tu anatumbukia sehemu ambayo kesho ukimtazama kila dakika utakuwa unatoa machozi. Asa kwa nini usimtazame mtu huyo kama mtu wa muhimu? Mimi ningelikuwa rais wa nchi, ningempa George ugavana wa jimbo la Dar es Salaam. Kesho na kesho kutwa mtu kukabwa huko mtaani ingebakia kuwa ni historia tu. I say, umenipa somo kubwa sana. Kwa hakika hata mimi natakiwa kuweza kujifunza kuwatazama watu kwa kuwakubali. Hakuna haja ya kuweza kuwatazama watu kwa macho ya chuki. Na kama kuna siku nitapata muda basi nitaenda kuonana na George. Anipige msasa kama ulivyonipiga wewe. Nenda kaongea na mwanafasihi yule alafu. BJ Theobald Kigo alimuita karibu CDF Magego ambaye alisogeza kichwa chake akamnongoneza jambo. Unasema kweli? Yes, ukienda nenda na kibubu cha asali. Yeye atakupatia kifuko kidogo hivi cha karanga. Hutorudi kinywa kikiwa kipo kimya, utarudi ukitafuna tafuna tu na kuchangamsha kichwa. BJ Theobald Kigo alijibu kwa mafumbo, ila kwa kuwa wote walijua vizuri kabisa lugha yao, basi CDF alimuelewa vizuri sana. Nilikuja hapa kukupa amri ya kumkamata George Peter Mazinge na kumpa mateso makali mpaka aache kumnyima usingizi rais. Ila sasa nitaondoka hapa na mpango wa kuonana naye. Sitaki kupiga teke gunia la maarifa mimi. CDF Magego aliondoka akiwa na imani moyoni mwake. BJ Theobald Kigo alijua kumtetea George Peter Mazinge wewe. Kiongozi wa idara ya usalama wa taifa alikuwa anajua mengi kuhusu George, ila alichoamua ilikuwa ni kuyafungia ndani ya kifua chake mwenyewe. Unaona bana. Turudi upande wa Siiza. Alitoa taarifa kwa CPL Sagota saa 4 juu ya alama. Wanaume 6 wakiwa na silaha za maana walikuwa ndani ya gari ya kisasa kabisa ikienda kwenye makao makuu ya jengo la Wajana Publishers. CPL Magota ambaye alikuwa amerejeshwa nchini kwa ajili ya kazi moja maalumu ya kumtafuta Kanali Beka na kumuondoa duniani baada ya kumfanyia fujo Profesa Musa. Aliongoza kikosi hicho kwenda kufanya uvamizi wa kumteka mwandishi George Peter Mazinge kwa nguvu.
Wanaume sita kila mmoja alikuwa ameweka silaha yake sawa na kujipanga zaidi, kwani tayari Siiza alishawapa onyo kwamba wanapoenda huko yanaweza kazuka mapambano makali sana ya kutumia silaha, hasa matumizi ya risasi za moto. Tayari kichwani mwao ilikuwa kwamba kulikuwa na vita mbele yao. Sasa je, itakuwaje huko wanakoenda? Je, watafanikiwa kumteka mwandishi George Peter Mazinge au juhudi zitagonga mwamba? Mwanadada hatari Nicole tayari amesharejea nchini Tanzania akiwa na kisasi dhidi ya kundi la True Color kwa kumuulia mwanaume anayempenda sana. Je, ni nani amemrejesha nchini Tanzania na je atafanikiwa kulipa kisasi dhidi ya True Color? Siku zimebaki tatu mwandishi George Peter Mazinge atoe kitabu chake. Je, atafanikiwa kukitoa au wanaotaka kumzuia watamzidi nguvu? Majibu msikilizaji tutayapata katika sehemu ya 7 ya simulizi tamu kweli kweli. Kumbushe tu kwamba wewe unayefuatia simulizi hii, au sio bana, ulikuwa nami toka mwanzo mpaka hapa katika sehemu ya 6, ni kwamba na t-shirt moja kwa ajili yako. T-shirt hiyo ina cover Nihukumiwe Tena mbele, nyuma imeandikwa Nihukumiwe Tena kwa maandishi makubwa afu maandishi madogo imeandikwa Simulizi ya Mapigano, alafu chini imeandikwa Simulizi Mix. Mbele upande wa kushoto kuna nembo ya Simulizi Mix, yani logo, alafu juu imeandikwa Simulizi Mix Family. Inamaanisha kwamba wewe ni mwanafamilia wa kweli wa Simulizi Mix. Mimi tayari nayo t-shirt yangu na wadau wengi sana wana t-shirt zao. Kuna rangi tofauti tofauti, unaweza kuchagua rangi hata zaidi ya moja. Au bana, kuna nyeupe, kuna pinki, kuna kijivu, kuna nyeusi, kuna blue. Unachagua rangi unayotaka, lakini mwisho wa siku sisi tunakuwekea kile kitu ambacho nimekisema hapa. Au umechagua rangi yote, lakini sitahakikisha kwamba unapendeza na t-shirt unayoipenda, lakini ndani au nje, nyuma na mbele, tukawa tumekupa kitu kinachohusiana na Nihukumiwe Tena. Tukutane basi katika sehemu ya 7 kujua nini kiliendelea katika simulizi tamu kweli kweli, Nihukumiwe Tena, msimu wa kwanza.